Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on the screen on TikTok. It's 0727 846 930. So guys, nimejaribu kutafuta hii nafasi kabisa. At least siku isiishe kabla sijaongea na watu wa The Lucky Mum Family. So guys, karibu sana. Najua tulikosa kufanya mshene yetu saa 5 as I promised, but nimekuwa very busy. Nikasema sitamaliza siku kabla hatujaongea na watu wa The Lucky Mum Family. Najaribu kuadjust hapa kwa YouTube. Tuko live both on TikTok and Facebook, but nataka kuweka pia adjusting on YouTube. Ndio najua kuna mafani wangu wako kwa YouTube peke yake, hawako Facebook, hawako TikTok. So that is why nimeamua kufanya kwa all platforms. So guys, karibu sana kwa show. Kama una watch, niambie una watch ukiwa wapi. Naona kuna watu wameingia hapa Facebook. Mary Maro anasema hi mom, hi, how are you? Emma Clemo anasema mambo poa sana, poa sana. Yeah, naona kama YouTube inaenda kukubali pia. Josie anasema hey, mambo Josie, uko aje? Karibu sana kwa show. So guys, first I want to appreciate the Lucky Mum family. Kila mtu ambaye ni the Lucky Mum family, we had serious cases yesterday, but I'm grateful that everything is okay. Na nikasema hapana, siwezi nyamaza kabla sijakuja ku appreciate. So naona pia YouTube imekubali. So guys, kama hujani subscribe kwa channel yangu on YouTube, inaitwa The Lucky Mum Debra Nyanchoka, unaweza ingia pale. Kuna watu walikuwa wanasema Lucky Mum umekataa kuniweka WhatsApp group, umekataa kuniweka WhatsApp group. This is the right chance. Go to YouTube, search The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Hapo kwa profile nimeweka link. Kama wewe uko Saudi Arabia, tafuta, angalia link ya Saudi Arabia. Kama uko Oman, nimeweka link ya Oman. Kama uko Lebanon, nimeweka link ya Lebanon. Kama uko Iraq, nimeweka link ya Iraq. So unaingia kwa YouTube channel The Lucky Mum Debra Nyanchoka, hapo kwa profile. Ukifinya tu hivi ikikuletea, nimeweka logo. Hakuna picha yangu hapo, ni logo imeandikwa The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Hapo ndio unafinya hiyo logo, utaona links zimepangana. Nataka kuambia watu kwanza, Omosa Lydia, karibu sana na kuona pale Facebook. Nataka kuambia watu kuwa hizi WhatsApp groups zinasaidia sana. Mimi mwenyewe nimeona zikisaidia, na ninaambia watu at least hata usipopata Lucky Mum, there are some questions unaweza kuwa uko nazo na unataka kuuliza na hujui unauliza wapi. Those WhatsApp groups zinasaidia. Me, I don't participate so much, but huwa mimi na monitor what is going on kwa hizo groups. Unapata kuna watu wengine wakikuja kwa hizo groups, maybe watu walikuwa wanatuma sijui porno sijui nini nini, niliwakataza na nikafunga group for some time, tukakuja to an agreement, nikasema hizi groups ni za kusaidiana, ama mtu akiwa na swali anauliza, tukiwa na shida we share the numbers on those groups na watu wana cooperate and it is working out very well. I want to appreciate those people kwa wa WhatsApp groups. Nikianza na group ya Oman na group ya Saudi Arabia, they are very strong.
Though Lebanon imeanza kukua but sio sana, lakini hizi zingine they are very strong and they are supporting one another. So kama uko kwa group yoyote na uko Gulf countries and you want to join, you can reach out. No need of reaching out even. Go to my YouTube channel, The Lucky Mum Debra Nyanchoka, angalia hizo links ziko hapo. So watu wa Facebook karibu sana. Naona YouTube watu wameingia, karibu sana. Yeah. So if you have a question you can ask, but nataka kushukuru in a special way. Kuna ule msichana mwenye alikuwa mgonjwa jana. Already tumeongea na yeye, ako Dubai, alitoka saa 7:20 huko Aba, ako Dubai. So kesho atatoka na ndege ya saa 3, atafika Nairobi 1:30 PM. Nataka kushukuru watu wa The Lucky Mum Family kwa sababu muliguzwa the same way nilikuwa nimeguzwa, na tukang'ang'ana tukaona huyo msichana amesaidika. Pia nataka ku appreciate SK. SK ni head girl wetu wa TikTok, anakuanga hapo. Nilimwambia SK wacha nikutumie picha na akatuwekea kwa big screen. Hiyo picha ilitumwa kwa agent wa Kenya sana, mingi sana. Watu wali screenshot na waka forward, na hiyo picha iliguza hao watu wakaanza kuombeza huyo msichana, mbona umeenda TikTok? They didn't know that huyo msichana mwenyewe hata kukuja TikTok. Ni picha yake tulileta na iliweza kusaidia. So na nataka kumeka announcement kidogo. Nataka kuambia watu wajue kuwa mimi sifanyi kazi na serikali. Number one. Ukitaka kuni approach, unataka mimi nikufanyie kazi, just know unapatia mtu mwenye anabahatisha. It is good I become open. Wale wenye wanijui wajue tu mimi huwa najaribu, nabahatisha. So ukinipatia kesi, don't expect like nitakufanyia 100%, but I will just try my best. Huwa najaribu tu penye nitaweza, nitajaribu, nitajitahidi. Lakini si ati ni lazima nikikufanyia kesi ati lazima nikufanyie 100%. Because I've realized watu wananipatia kesi, they expect mimi nifanye to my fullest. They forget those people who sold them. Like unapata agent alikuuza 250,000, pesa mingi, wewe uko pale alikuuza 500,000, but umenipea kesi unataka kunipea pressure, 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 pressure. To agree kuwa ukipatia Lucky Mum nipata potea ni kubahatisha. That one I have to tell you ni kubahatisha, but I have to try my best. Haya, ukishanipatia kesi, kuna watu wananipatia kesi alafu tena wanaenda nyuma wanaanza kuongea na agents. I always tell people kuwa ukiwa na shida, agent wako akikataa kukusaidia kabisa, that is when umeona umefika mwisho, that is when you try to look for the lucky mom. Useme tu wenyewe amekataa kunisaidia, sasa wacha nitafute lucky mom. Mimi nakuanga the last option. Ikiwa agent amekataa kukusaidia na wamekublock, so ujue unaanzia wapi, reach out to me. That is what I tell people every time. So ukisha kuja kwangu, I don't see the reason why unarudi tena kwa agent. Sasa mnaanza kunegotiate na mimi, mnaanza kusema unajua nini, huyo msichana wamesema maybe alipe pesa fulani ndiye atoke kwa hiyo nchi. Maybe kwa mfano Oman, ameambiwa alipe maybe 300,000 ndiye atoke Oman. So mkifika hapo mnaanza kwenda kwa side ya agent. Agent anawaambia sasa hata mkilipa hiyo pesa, hiyo video isipotolewa, hawezi kuja. I don't operate like that. Na usikuje kuongea na agent ulisema agent amesema utoe video kwanza. I don't entertain those because the moment unatoa hii video, huyu agent atajua tu mimi watu watakuwa wakiniweka kwa mtandao, mimi ninahakikisha nimetolewa kwanza. Me, I don't operate like that. The moment umenipatia kesi yako, unajua tu mimi na operate kwa mtandao. Nikiweka kesi yako kwa mtandao usikuje kusema hey, Lucky Mum, sasa toa nimefika nyumbani. I don't operate like that. Because hata wewe uliona kesi ya mtu mwingine alisaidika, that is why uliamua wacha nione kama Lucky Mum anaweza nisaidia. Ukitaka tutoe kesi yako, mtu mwingine ataona gani? So wewe jitolee tu kama unataka shida, mtu asione shida aibu. Shida aionewe aibu kabisa. Wewe umepatwa na shida, hufai kukuwa na aibu because ni kitu imekupata. So wale wenye wanashikwa na aibu, mtu unakuja unanipea conditions, Unajua sasa like mom, agent amesema, agent amekuwa mzuri, kama alikuwa mbaya, sijui mbona ulikuja kunitafuta, because I need to have a stand. Ndio kama mtu mwingine akikuja asema mimi alinitolea video yangu, nitolee mwingine, nitolee mwingine. We will not even give people hiyo roho ya kutaka kusaidiwa, kwa sababu wanasema mi sijawahi ona mtu akisaidika. Purity anasema mimi nataka nijilipie ticket niende home, itawezekana. Purity, ita depend from which ground, from which ground unajilipia ticket. Na pia huwa nabukia watu ticket by the way. Monica, mambo, nimekuona Facebook. Huwa nabukia watu ticket kama umeambiwa ujilipie ticket na hujui kubook, uko green kabisa, niambie like mom, niangalie the cheapest flight back home, nitakusaidia kubook. Pia hata unaweza kuwa ni wewe ni you are my fan na unasafiri mahali na hujui kubook ndege, unaweza niambia like mom, nisaidie kubook ndege, I will not charge you. Unajua watu wanasema like mama anapenda pesa, like mama anapenda pesa. Ndio napenda pesa na hakuna mtu apendi pesa, lakini ikifika mambo ya kukata ticket, that is the only thing I said I'll have to make some of my fans to smile. Like lazima niwasaidie kubook ndege because I realized watu wakiambiwa wa book ticket, unapata agent anakuwekea double ama triple or double the price. Maybe unapata ticket ni 25K but agent anakuambia ni 75K juu anajua hakuna mahali mnaenda kupatana. So nikaenda kuangalia nikasema hapana, watu wanahangaika bure. I know how to book a ticket. I can book for someone. I can book for my fan. Maybe mtu ni mgonjwa, hiyo pesa anaitishwa hana, maybe ndiye ataenda kutumia aende nayo hospitali. Nitakubukia ticket for free. Na kama kuna watu wako hapa hivi nimewahi bukia ticket, you can say in the comment section because nimebook ticket mingi sana. Kuna huyu anasema anataka kushare story yake Spice. Wacha tufike 3K likes. Watu wa tap tap screen ndio tuendelee. Yeah. Oha, nimeona watu kwa YouTube. Karibu sana, karibu sana Frida Kananu na kuona, Ben na kuona, karibu sana. Mama Ketresa anasema umepotelea wapi? Niko hapa. Hi like mom, siku hizi live inakuwa usiku hapana. Vivi anasema we love you mom, it's my first time nikupate live. I am glad. Thank you. You are welcome. So I think tunaenda kufika 3K likes, watu watume request on TikTok. Tunatumia mic ya TikTok and then ndio tuendelee. Mwanamisi Muhammad anasema Allah kubariki mama. Asante sana Masi Senkonyo, nimekuona. God bless you. Amen. May God bless you abundantly mami Liza Okumu. Amen. Pia Mungu awabariki kabisa. So kuna mtu anaitwa Spire ama nani? Nimeona mtu anasema anataka kupeana story yake. So karibu sana Her Spice. Her Spice, karibu sana. So tumeanza mshene. Mshene yetu inakuanga by the way 11 up to 1 inakuanga morning hours, but kwa sababu leo nimekuwa busy kidogo na I wanted to appreciate the effort yenye watu walimake. Wasichana wetu wameweza kurudi nyumbani. There is a lady mwenye pia alikuwa na shida, alikuwa anaitwa Grace Wanjiru Wanjiku, ameweza kurudi nyumbani pia, na tunaendelea kuomba tu Mungu aendelee kutenda kila wakati. To tap as hang. Okay, tap tap the screen. Aha, karibu sana, karibu sana. Hi, I'm just passing by to like the stream if you insist. Okay, thank you. Thank you. SK, karibu sana. Thank you so much for the roses. Aha. So, watu watume request tuendelee. Naona watu hapa hivi, sijui ni nini ilikuwa inataka kukataa watu kulike. Mama Ketrisa anasema sauti. Hakuna sauti? Sauti hakuna wapi? Kwa Facebook ama YouTube tafadhali? Mnanisikia?
Unanisikia? Iko chini? Sauti iko chini? Okay. Mtu anasikia anasema loud and clear. Hapa iko down. Oh. Hebu check simu yako vizuri. I love vizuri. Mama Tracy. Mama Tracy, mambo? Poa sana, karibu.
Asante.
Lydia mtoto wa mama, wewe ndio ulibadilisha jina? Wewe Lydia ulibadilisha jina. Na mbona hukubadilisha sauti?
Nikome, nikome wewe, nikome.
Guy, watu wanajificha. Ama juu bosi wako kupeleka Amerika pia wewe umechange mpaka jina.
Ni kesho.
Kwa Mildred anasema tiketi ya after Ramadan ni ngapi pesa yangu ya pesa ngapi pesa ya Saudia app yangu imekataa kugugu. By the way, story na ticket nazo, ticket nayo inatakanga kama unataka kukata ukate saa ile uko ready. Usisema unaweza angalia bei saa hii, itadepend na hiyo season vile kutaenda. Unaweza angalia bei saa hii, kama ukiangalia bei ni saa ile unataka kukata. Lakini ukisema ati unangoja after Ramadan, things will be different because ticket nayo inabadilika kila saa, kila saa. Anasema nice dreads rasta. Thank you. Thank you. Puffy, where do you live? I live in Kenya. I live in Kenya.
Tunauza mchele, tunauza mafuta. Mamu, hebu jieleza hapo ndio upandishe watu.
Yeah, huwa nauza mchele by the way. I do sell rice, clean rice, TZ rice original. Bishori Moshi, it is grade 1 na pia nauza brown sugar. Ukitaka nikuuzie naweza kukuuzia na nafanya free delivery by the way, na kama unataka shopping nyingine pia na kufanyia na inafika nyumbani. Sofia Nyanchama anasema hi like mama, I'm Sofia Nyanchama watching you from Nyagacho. Sophia, do you know my family that lives in Nyagacho? Nyagacho is my second home. Josephine Moran, may the Lord continue blessing you like mom for the good job.
Ah,
Thank you. So Lydia, sasa wakati
ah, Spice anasema umpandishe. Ah, Spice anasema
oh, wacha nimpandishe, alisema ako na ako wapi her spice because nasikia ako na mshene.
ndio huyo, ndio huyo hapo.
Ako wapi? Hajatuma request.
Ah, maybe.
Mwambie atume request, her spice tuma request kwa sababu tunangoja hiyo chai yako. Nilisikia kama uko na chai. Huyo nani amepanda na mtoto hapo wakaleta vita mara moja. Mary, umekuja na mtoto leo?
Watoto hapa lakini nimezima mic. Acha nizime mic.
Oh. Okay, Francis Rita, mambo?
Sana mama.
Ah, karibu kwa show. Kwani umefika Gulf?
Bado.
Na vile ulikuwa unatuharakisha mbio mbio.
Ah, usijali, tunaenda tu polepole. Tuliongea na boss jana. Ana shida akipiga simu.
Ah, anafikiria unaweza change mind.
Sijui.
Kuna huyu wa Bon last year kwa Facebook anasema Mungu akubariki kabisa, na nikuulize mtu akitaka kufungua biz ya serious anaanzaje juu sina connection, any idea please. Na sio hiyo question sio yangu peke yangu, but naweza kukuambia tu mimi kivyangu ainanga specific atuseme tu unajua mambo na biashara si ati lazima ukuwe na capital, ati lazima ukuwe na pesa ndio uanze. Unaweza anza kutoka kwa mtu mwenye tayari ako nazo. Unajua ikiwa unataka kuanza biashara by the way, hata mimi ndio nianza kuuza mchele, si ati nilianza na mchele yangu, nilikuwa nauza mchele ya mtu mwingine ndio nikapata yangu. Unaenda kwa mtu mwenye, ikiwa unataka kuanza cereals, Learn from someone already mwenye ako na biashara so that uone huyu mtu anapatanga aje, source yake anapatanga kutoka wapi na wapi, watu wanapenda nini. Juu kuna vile watu wanasema unahitaji ukuwe na 100K, unahitaji ukuwe na 50,000. Unaweza kuwa na hiyo 50,000 na ununue hizo cereals zikatae kuenda. But mimi naweza advise mtu mwenye anataka kuanza business, hata kama ni ya mtumba, hata kama ni kitu gani, ujihang kwa mtu mwenye tayari ako na experience kabla hujaangalia pesa. Ukijihang kwa mtu mwenye ako na experience, unaweza kuwa hata una pesa lakini una learn with time. Wewe ukianza yako inakuwa rahisi. Hata kama ni mtu mwenye anataka kufungua hoteli, lazima uende kwa mtu mwenye ako na hoteli kubwa, you learn from there, uone watu wanatakanga nini, huwa unafaa kuongelesha aje mteja, kwa sababu unaweza kuwa na hizo pesa na ikose kukusaidia, ununue vitu zako zikae hapo, uanze kukula kidogo kidogo. My advice, naweza ambia tu mtu usikuwe na like uko unataka mi niko na 100K, nikitoka Gulf hiyo 300 yangu mimi nitaanza nayo biashara. Utaanza biashara utakuwa discouraged. Biashara pia inataka ukuwe passionate, like kama umeanza usi give up. Hata mimi kuna wakati nilikuwa nauza, vile nilianzanga kuuza mchele, inakuanga na challenges by the way. Sometimes unapata mteja anataka apate hiyo mchele vile ulimwambia. Saa zingine unapata gari imeharibika njiani, ama mtu mwenye ulimpatia alifunga store akaenda. Unaona, you need to hang yourself on someone else mwenye tayari ako na experience. You learn from there. Mimi hivyo ndio naweza kukuadvise, but capital, any money is a capital. Unaweza kuwa uko na 5000 uanze nayo, 10,000 uanze nayo, but ita depend kuwa how passionate are you, kwa sababu biashara mingi huwa zinaanzanga the first 3 months zinakufa. So lazima pia ni kujitahidi, uhakikishe kuwa kama unaanza kufanya biashara usiangalie faida kwanza, pata wateja na wakutrust, like how do you your quality, the quality of your work, the quality of your service, kitu kama hiyo, because biashara nayo iko na challenge but inataka uvumilivu. The moment unavumilia, unaendelea kuzoea, itafika time yenye unafanya biashara yako vizuri, imeshika hadi unashangaa, unaamshwa kutoka kwa usingizi. So ukiangalia kama
Hapo anataka akule block.
ako wapi,
Ndio huyo hapo chini.
anaitwa nani?
Otieno Elizabeth. Kama unataka kazi inbox me.
Otieno Elizabeth. Na mu block sahi bana, huwezi kuja kuhangaisha watu wangu hapa. Watu wenye wako na kazi watafute space zao, watengeneze space zao. By the way, so kwa story na biashara, biashara sio mbaya, upende. Ni upende ile kitu unataka kufanya, kuwa passionate nayo. Usifanye biashara juu fulani anafanya. Unaona mtu anakuja anapima nguo hapa hivi live, mtu anauza nguo mpaka unasema mimi hata mimi naenda nifungue TikTok. Unaweza kuwa disappointed. Biashara nayo inataka ukuwe na at least ukuwe na roho ya kutaka kufanya, pia upende, but learn from someone already mwenye ako na hiyo biashara. Ikiwa ile kitu unataka kila kitu inatakikana tu tuna survive kwa kuiba skills za watu wengine. Unaiba skill ya mtu lakini inakusaidia. Hiyo ni kukuwa na positive jealousy. Unaona, inakuokolea vizuri sana. So usikuwe na wasiwasi kama uko na kidogo mingi. Namba yangu iko kwa screen 0727846930. Ukitaka kuhang kwangu uibe skills zangu, I'm ready to give you, kwa sababu ukiiba ninaongezea zingine. Okay. Mama ni uko wa maana kwa watu, tuna advise Gulf country na basi. Mambo mama Lucky, poa sana. Okay, tuendelee sasa. Tuendelee. Kuna Haspice anasema kuna story na hajatuma request because natamani sana atume request tusikie story yake because oh, ametuma. Tunataka hapa ni mshene tu. Ukitoka Gulf na unataka kufanya biashara, the first thing ni kuajiriwa kwanza, then ufungue yako. Hapo sasa, hapo utatoboa. Ukifungua yako, watu watakuwa wanakuangalia ni kama uko na pesa ya Gulf unataka kuwaletea kujua. Lazima uajiriwe mahali you learn. Haspice,
Hi,
mambo,
niko poa.
Karibu kwa show.
Asante.
Nimesikia uko na story.
Nilikuwa nataka kushare my story. Ni kitu ilinipata juzi.
Karibu.
So kuna huyu, acha niseme kuna huyu client wangu. Nilikuja kwake kazi. Alikuwa amenichukua kazi ya one month. Though sahii niko na 3 weeks. So juzi ndio jana kulikuwa na wageni walikuwa wanafungua nyumba. Hao wageni wakakaa siku 2, wameenda jana. After kutoka, ring ya msichana yake ikapotea. Akaniambia hii ring ni ya gold. Then saizi wanasema nilichukua hiyo ring. Nimejaribu kuongea na ofisi, ofisi ikaniambia kama hakuna reaction yote yenye wamechukua, hawajaita polisi, hawajafanya anything, usitoke kwa hiyo nyumba. Juu ukitoka tu hivyo watasema umeiba. So nimalize hii contract imebaki one week nikiwapima. So far hatuongei na wao, like ile reaction yao ni mbaya. Unaona? Kuna tule tumadharau, wanakutuma hii, anakwambia sio hii, yani wakutuma wako tofauti, wamechange hadi siwaelewi.
Sijui kama kuna mtu amejipata kwa situation kama hiyo. By the way, if you're watching on my YouTube, just give the live a like. Unajua sijui kama kuna mtu amejipata kwa situation kama hiyo ya ring. Kama kuna mtu amejipata kwa situation kama hiyo ya ring. Anytime harusi inafanyika Gulf, lazima ring ipotee. Lazima ring ipotee. Anytime watu wanakutana, anytime watu wanakutana sherehe, watu wanakutana harusi, harusi ikifanyika hapo lazima ring ipotee. Like hata sijui kama ni part of their culture, but huwa wanasema tu ring imepotea na ni mfanyikazi ndiye amechukua. Na unajua wana as spice wanaweza kukupeleka jela,
Yeah, niliambiwa hivyo.
wanakupeleka tu jela vizuri, wanakupeleka kwa sababu hapo ndio wanaelekea. So wanataka kukupimanisha waone your reaction kunaenda aje. It is not even making sense. So na kukula unakula.
Juu ya nakula, but sasa inabidi sahii nakula food yenye mimi mwenyewe nimetengeneza. Juu penye imefika nimeogopa. Inabidi nikule hizo chai, mkate, kitu naweza tengeneza mwenyewe.
Kuna mtu anasema, Imelda anasema be careful with what you are eating kamama,
Sijui plan yao. Yeah, sure.
kwa sababu hujui kitu wanafikiria na hujui na umewahi kuwa na makorofishano yoyote
Hatujawahi, hatujawahi. Ni mtu anaenda kazi anarudi.
tangu ingie hapo?
Mm-mm. Sijawahi. Niko na 3 weeks.
Huyo ni wa house to house.
Yeah.
Amebakisha one month ndio amalize. Amebakisha one week.
One week.
Ulikuwa umechukuliwa for one month.
Yeah, one week.
Hebu watu waniandikia comment section pia na kama uko Facebook unasikia hii story, mwenye ako YouTube unasikia hii story, maybe kuna mtu imemfanyikia kitu kama hiyo, tujue the way forward because na feel kama ni kitu inaogopesha na ndio uanze kukuapproach kuwa umechukua hiyo ring.
Na.
Ilikuwa aje? Ilikuwa aje ndio wakuje kusema sasa wewe ndio uko na ring? Walitafuta.
Walitafuta wakakosa. Na walinotice after wageni wametoka, ndio alikuwa amehost wageni hapa for 3 days. After wale wageni wametoka, ndio hiyo kitu wakanotice hakuna, ilikuwa kwa meza. Ni ring ya msichana yake, wedding ring.
Sasa wale wanaona wewe ndio unachukua uende kufanya nayo nini? Amepigia ofisi na ofisi wamemwambia asitoke hapo kwa sababu akitoka watasema yeye ndiye ameiba. Amebakisha one week ndio amalize.
Wanasema nikitoka itakuwa ni kama natoroka niko nayo. So Hao wameniambia nivumilie hiyo one week but nikae tu nijichunge.
Kwa hivyo sasa
Then kama nitarudishwa, waone kama watanifuata waende wafanye search ofisi ama watajua venye kutaenda.
uko na mzigo, kuna shopping ulifanya kwa hiyo nyumba
Hapana, sijai buy anything.
vile umeingia hapo?
Hapana.
Lucky mum, kuna
Mimi naweza kuambia kama umeongea na ofisi ujichunge kwanza kwa kitu yenye unakula kwa hiyo nyumba. F F D, hebu kuja unifungie mlango hapa. Hiyo kitu hiyo inatisha kidogo, basi naweza kuambia tu uko na bag. Kuna mtu anasema kaa rada na bagi wanaweza kuwekea ndani. Uko na bag yako,
Niliambiwa jana ni empty bag. Niliweka manguo kwa drawer. Nimetoa tu everything kwa bag. Juu wanaweza kuja wakanichukua kama walificha.
Lakini hata kuna uwezekano wa mwenye amechukua ni wale wenye walienda au wageni wao. Unajua waamini kama wageni wao wanaweza waibia hiyo ring.
Hata mi naona hivyo. Juu wametoka na hiyo kitu ikapotea.
Na hii na ndio naambia watu, unaona watu wanatuonanga, tunajua watu kuwafanyia kazi, bado wakikuangalia naona unakaa mwizi, unakaa mchawi, unakaa muuaji. Yaani unamfanyia kazi lakini hakuamini, yaani anakuona tu kama uko mabaya yote ni ya saidi yako. Hiyo ndio shida ya hao watu, unajua. Ni kuvumilia, watu wanavumilia by the way. Juu hao watu ukifuatilia vizuri hao watu ring wanapenda complain kuwa ring imepotea wakati maybe wamesota, na pia wao wanawaibia.
So,
Si hawa ndio wanaibanga hata nguo zetu, lakini huwezi sema kuibia, wanaona wewe ndio mwizi.
so leo asubuhi pia nimetegwa na kwa room za watoto.
Wewe sasa, wewe kaa rada salama, si umeshaambia eh, ati
Yeah, nimepata leo niki clean room zao, room ya watoto. Room ya vijana nimepata 200 imewekwa kwa drawer. Then ya msichana mdogo pia nimepata pesa. I think hawa watu wanataka kukua sure ni nini.
eh.
Hao watu wanataka wanakutega, wanataka kuingia kwa hiyo mtego yao, pengine hata ring ijapotea. Wanaona umemaliza contract, pia inawauma, wanaona unaenda, unasikia na Ramadhani pia ndio imefika.
Mhm. Yeah.
So pengine hizo pesa wanaweka wakutege, waone kitu kidogo tu hivi, waseme umeiba. Ukiona hata pesa kama iko hapo usishike, usipanguze hata penye pesa iko. Kaa careful na chakula unakula, na wakuletea chakula yote kutoka nje, chukua tu na usionyeshe utaki.
Mhm.
Tena be happy, usikasirike, uonyeshe sura ya ukasirika. Be just happy, smile, jifanye tu uko happy na usijaribu kuguza chochote.
Mm. Mhm.
Na kama unashika barabara unaenda. Example, huko unaenda like contract yako imeisha, unatoka unaenda. Kama unaenda kuoga, make sure umeshaoga ndio pack manguo, bag eka kwa mgongo, check your bag kabisa siku unatoka. Usijaribu kuacha bag ati unaenda kukunywa maji ama unaenda kufanya chochote. Kama unatoka kwa gate, wewe mwenyewe umeshapangua vitu zako zote. Yenye wakienda kukucheck pale nje, usijaribu kuwa umeacha bag yako warudi nyuma kuwekee waseme umeiba, waende wakufunge bure. Najua inauma. Be careful sana chakula unakula pia. Na uweke Mungu mbele, omba.
Sasa
Mm.
sasa kwani
Yeah.
mlisema ni 2026 watu wanapanda hapa juu wamebadilisha majina, sauti hambadilishi. Mbona msibadilishe sauti? Sasa umejiita Imelda leo.
Hapana. Ni story mrefu. That's why nilibadilisha. Lakini mama wachana na mimi.
Leo kwa hivyo nimewachana na wewe. Lakini watu nimeona ni 2026 watu wanabadilisha majina, mimi nasikia sauti ni ile ile, lakini majina nikiangalia ni majina tofauti hadi nashangaa. Nimewapandisha hata nimefikiria hawa ni wageni, wacha niwalete hapa juu tuongee. Kumbe ni wenyeji tu wamebadilisha majina mpaka Mama Tracy amefika.
Niko na sababu nilibadilisha hizo jina, my own sababu. Alafu like mam, kuna kitu acha nikuulize. Vile mimi niko kwa hii nyumba
Na Spice nikwambia tu wewe, bora uliambia ofisi.
Mhm.
Bora uliambia ofisi wewe sasa kaa rada ukingoja the final day. Usiwe na wasiwasi lakini uchunge kitu unakula.
Acha nichunge.
Lucky mam,
Na sijui wamejua kama umeambia ofisi kweli.
Niliongea na ofisi nikawaambia.
Lucky mama, niko na swali.
Na sidhani kama wanajua kama umeambia ofisi. Lakini wao wanajua kama umeongea na ofisi kweli.
Hawajui, ofisi haiwezi waambia anything. Hawajui.
Ofisi haiwezi ongea kwa sababu wanaitisha pesa mingi Ulaya. Uliza,
Nilikuwa nauliza hivi, huyu mama ambaye naishi naye alikuwa ananiambia ni na sinaongea unisikii.
uliza.
Nasema bosi wangu alikuwa anasema nisomeshe watoto wake English, unasikia?
Na,
Kizungu. Acha niongee Kiswahili asielewe na naongea kwake. Sasa nikamwambia hiyo pesa unanilipa sitaweza kukubali kama uta nikaongea na huyu bosi wangu bwana nikamwambia okay, nilikuwa nasema huyu bosi wangu
Drama Queen amepanda hapa juu ya drama pekee. Mute.
haya,
Mute.
bosi wangu akawa ananiambia eti ni nini niusomeshe mtoto wake English wawili. So nikamwambia hiyo pesa unanipea leo yani huyu mama amekuwa ananiambia kwanza kwanza nimsomeshe mtoto wake kizungu kuanzia kitambo vile nilifika tu kwenye nyumba, lakini huwa na pretend ndio naenda kumaliza miezi 10 saa hii. Sasa leo nimeenda nikauliza huyu mzee nikamwambia bibi yake alikuwa ameniambia nisomeshe mtoto watoto wake kizungu. Nimetaka kujua kama mtaniongeza pesa ama nitasomesha kwa hiyo pesa yenyewe hiyo. So mzee akaniambia hapana, nitakupatia rial 5. Nikamwambia rial 5 ni pesa kidogo. Akaniambia basi tutaanza na rial 10 usomeshe tu kidogo nione vile unafanya. Sasa lakini mama kinashinda na watoto. Huyu mama hajafurahia hivyo. Mama alikuwa anataka kwa ile pesa ya mshahara ile nalipa hiyo ya unajua tu Oman. Anataka hiyo pesa ndio nifanyie kusomesha watoto wake. Sasa vile nimwambia mzee about hiyo pesa, mama amebadilisha sura. Sasa naambia watoto walete vitabu na wasomeshe, yani washughulike, they don't even care. Yani uko kama unataka tu wabembeleze. Unauza mama vitabu ziko wapi nisomeshe watoto? Yani wataki kujua, yani washughuliki. Sasa mtu kama unaweza fanyaje? Naam. Unaweza fanyaje sasa za kimama? Uachane nao ama?
Lakini mi hata hao watoto wasikuje, wewe ndio mchokozi Madam Kizungu. Madam Kizungu, unajua kitu utapatia shida. Si una WhatsApp ndio uende kuuliza. Si ndio ulienda kuuliza, si una WhatsApp ulienda kuuliza na una hivyo. Kwani ni nini unataka kuiweka ikuwe part of your life?
Hapana, si part of your life.
Si wewe ndio ulijiitishia kazi na kama IGP si unawachana naye.
Mama alikuwa ananiambia na watoto, lakini la kimao nimeuliza tu.
Kama mimi najua hata huyo mzee kama umesema shaja, unaona?
Hapana, nimeuliza mzee kama bibi yake pia ako.
Shaja bwana yako kwa sababu nini? Lakini mimi nataka kuambia kitu, unaona hao watoto hawapata, hao watoto hakuna kitu wanaelewa kwa class. Hata wale Waarabu wenyewe wenye wawafunza hawaelewi.
Ukweli?
Sasa wewe ni nani madam? Kwani umeshashika Kiarabu yote utakuwa unawaunganisha? Mimi naona kama unajipea kazi ngumu, unajipea kazi ngumu, sikudanganyi.
Hapana, nimeleka tu nijue. Bado naweza kataa sababu bado sijaanza.
Sasa unawatuma vitabu waenda kuwaleta kwa store.
Naweza kwa sababu. Ala.
Mimi ninauliza hivyo kwa sababu Niliwahi fanya vitu kama hizo na zikaniletea shida. Ndio maana huwa ninakataza wa mtu usikubali kufunza hao watoto, kwa sababu hao watoto one minute anataka kusoma, lakini akisikia tena ukimwambia kizungu ngumu, anaona kama unataka kumpea punishment, anaanza kukudharau kutoka hapo.
Mm.
Hata unaanza kuregret, mbona basi nilimuitisha, mbona nilitaka kuwafunza. Kuna watu unaweza taka kufunza watoto wa wetu nyumbani, unaweza wafunza, lakini hao vichwa maji.
Bado sija. Alafu kinashangaa kitu ingine la kimama.
Kai.
Mtoto anapewa homework huko, mama ndo anachukua kitabu anafanyia mtoto, mtoto anakaa kwa TV.
Si ndio hiyo nilikuwa napewa nikifanya hiyo kazi. Alafu wanasema nikirongi hata moja wanasema nikirongi hata moja wanasema mimi ndio sikuwa nataka, ndio maana nimerong.
Sijaiona.
Hawa imagine kama mtu huwa anaweza wrong, unaona? So mtu anasema wewe huko unataka kufundisha watoto wake ndio maana ume wrong, unaona?
Naam.
So madam Kizungu, wewe tulia kando, wachana na mchezo.
Nimeachana nayo.
Uchokozi ni hiyo ni hiyo ni uchokozi.
Nitawapika tu. Nitawaambia tu hiyo vitu zenye nasomesha ya Kenya na hapa ifanani, ziko tofauti. Sasa sitaweza. Nitawaambia tu itakuwa sawa.
Kuna Mwarabu hapo anataka apande. Kuna Mwarabu hapa anataka apande, apandi hapa.
Mm?
Ninataka kuambia kuna Mwarabu mwingine ako kwa ofisi ya umma ni pahali msichana mwenye alikuwa anaitwa Nancy Chepkemboi alikuwa ananifuata kwa nini, anasema hebu ati nifungue video yenye umemlazimisha afanye, ati nifungue hiyo video.
Mm.
Siwezi fungua video. Yeye akitafutwa na watu, mbona hakuwa anasaidia huyo msichana? Saizi wanamwambia aseme video za kijinga, ati nifungue. Sifungui, na tena Mwarabu asikuje kupanda hapa. Kuna mtu nimeona hapa anaitwa sijui Amari ama nani, naona anataka kupanda. Hakuna chai yake hapa. Hii chai ni ya makadama.
Hmm.
So wewe wachana uchokozi, wacheni mambo ya kusema unataka kufundisha watoto wa wenyewe.
Sawa, nimeacha la kimama. Nimeacha, ndio nimekuja niulize tu.
Wewe weka hiyo uchokozi vizuri.
Nimeacha. Nilikuwa nauliza tu.
Huyu anasema like mama, unajua hao Waarabu wa Oman wanajua Kiswahili.
Poa mama.
Si wanajua, si ni watu wa Zanzibar. Wanajua. Unauliza lakini poa poa. Wacha nipandishe watu hapa wa kudunga dunge vidole kidogo. Wewe nasikia kukuboko.
Haina shida, nimekubali. Nimekubali, wacha wanituzi kidogo.
Emelda, wachana na hiyo,
Watu
Nimeacha.
achana na hii maneno.
wanipigie Emelda, watu wanipigie Emelda kwanza. Mimi sitaki mtu mwenye anakaa mchokozi.
Uniachie nidunge macho, niachie nidunge macho.
Nimebeba mkono juu.
Madam Kiingereza. Eh?
Eh, nimeinua mkono juu.
Eh? Kama mimi niko na hapa tena wa grade 11 lakini anafanyiwa homework. Yako kwa simu na masnacks.
Imagine.
Mtu kumwambia temperature anasema temperature. Ah, niache.
Unaona sasa hapa mama anachukua kitabu, watu wanachukua wanakaa kwa TV, wanawatch TV wakikula hizo snacks. Mama anakaa ako kwa simu akigugu, akiandika, akijaza, akijaza. Sasa nashangaa mtoto ata understand aje kama mama mwenyewe anafanyia mtoto homework. Mm.
Ndio maana ukashikwa na huruma, ndio maana ukashikwa na huruma ukaenda kuwapa hiyo kazi wewe. Poa.
Nimeinua mkono juu.
Yaani Emelda wewe kiboko. Poa.
Lakini tunasikia ameomba wamuongezee ikwete. Broka.
Tafadhali inua, inua kabisa. Kuwa drama queen.
Emelda.
Sasa usiongeze shazoea pia usiongeze sana.
Emelda. Poa.
Poa. Poa, hebu ongea, wacha kusalimia mara 20 wewe. Loveness, oh, unauliza Emelda.
Anawauliza nyinyi wote kwa sababu nimesikia Imelda the same same shoe yenye amevaa ndo nimevaa.
Ah.
So like kama mimi niko na mtoto hapa sijui ni grade 6 ama grade 7. Alikuja tu kama nimekaa akaniambia, "Please tell me this." Kwa si wanapewangwa hiyo homework ya Kisungu. Mimi nikishika nikamwambia kumwambia, so like kila siku hata anaweza sahau kama amepewa homework, anakuja mpaka saa 8 anaanza kupiga mlango ya room yangu, "Open, Open, mi nakataa. Mi nakataa. Mama ananipigia simu. Akinipigia simu namuuliza, saa hii ni saa ngapi unanipigia simu? Nitalala saa ngapi na nitaamka saa ngapi? Sitaki ujinga. Mi nakata simu. So ikifika maybe maasubuhi, huyo mtoto ananiambia nilikuja kwa room yako kukuita unifanyishe homework. Nikamwambia mimi ni mwalimu. Akaniambia please, mi nataka uniambie hii. So mimi nikaona huyu mamaka namsend kuja kwangu eti enda akwambie Kisungu, enda akwambie Kisungu. Sasa mimi namfanyishanga homework but si kila siku, lakini ile kitu mi naona huyu mama wa hii nyumba tuseme for example kama amepewa homework ya Kisungu, huyu mama ni kama ananitega. Anakuja anaenda ananunua chocolate, masoda ananiletea. Akiniletea hiyo siku tu hivi, jua huyo mtoto ako na homework ya Kisungu. So kumwambia ni mbaya. We,
Lakini hapo
mnanisikiza?
Sasa ulichokoza, mbona una complain?
Yeah?
Mbona tunakusikiza, mbona una complain ati wanabisha mlango na wewe ndio uliwasa na unakulanga chocolate?
Sasa unajua, wacha nikuulize like mom, hata kama ni kufanya homework, hata kama ni unajua hiyo sasa ilikuwa the
Madam Chocolate.
lakini lakini mama ni mchokozi.
second round, mimi sikujua, unaona, lakini saa 5 ya usiku, saa 6 nimelala, alikuwa wapi? Na hizo matime zingine unapatanga maybe masaa 10, mama ananiambia wachana na hizo kazi zenye unafanya, enda mkae mfanye homework. Of course wangu hata kama ni vyombo anaingianga akiosha nikifanyisha mtoto wake homework, sita complain, unanielewa? Lakini sasa saa 6 saa 8 ya usiku, hata kama ni kukula hizo machocolate, utaamka uanze kumwambia homework aje?
Tunalipia chocolate. Unajua hao watu, unajua yeye hataki, unajua huyo anahepa anamtuma akuje kwako, lakini hawezi si akupea hata 20 bob akwambie ah, ulinifunzia mtoto, kwa sababu unajua hiyo ni kitu yenye ukienda kuacha unakuwa mbaya. Hiyo ni vizuri tu mtu uambie tu mtu like ulienda hapo kaa mbochi, wewe kazi yako ni kuosha vyombo na hiyo ndio umesomea. Tuambiane tu ukweli.
Sasa like mom, ile
Unajua kuna vitu zingine zinakuletea shida.
kitu yenye nilikuwa sasa nataka niwaulize, si unaona, sijui ni kuna time hao watoto wamekuwa holiday, sijui walikuwa wamefanya test. Huyo mtoto akakimbia, kwa sababu mtoto mwenyewe ana privacy, yeye anakuambia everything. Mtoto akakimbia, ilikuwa sijui ni saa 5 ya mchana, akakimbia wakati ametoka shule mpaka kwa room yangu, akaanza kupiga nduru. Nikamuuliza ni nini, akaniambia unajua, mimi leo ndo nimekuwa number one, sijui nimepewa nini. Kuna vitu alikuwa amepewa kutoka shule, akaniambia mwalimu wa English ameniambia I'm good in English. Nimepewa vitu nini nini, akanionyesha, nikamwambia it's okay. Sasa mamaka akakuja akaanza kuniambia you good my baby pass English good good good. Mashara, nikanyamaza. Nikamuuliza Kenya, unajua hatufanyangi vitu hivyo, hiyo ni mbaya. Kama upei mtu present, hiyo ni mbaya, hata pita tena. Akanyamaza, akaniambia ataambia mzee. So sasa mimi siwezi kamchukua mbio because huyu mama anakasirikanga kiovyoovyo. Akiona tu mzee wake akikuongelesha hivi ameanza kukasirika. Mi nikasema vile nimemwambia hivyo, kama ni kusikia atasikia. Sitawahi mrudia tena, na akikuja sasa nitamwambia kama mlipita lazima mnipe present ndio niendelee.
Wewe ulishajiajiri kazi na unafanya kazi bila mshahara alafu tena ukuje uombe pesa. Mwarabu kama unafanyaga kazi yako na atakangi kukulipa sembuse hiyo yenye umejiekelea. Vitu zingine ni kujitakia. Au siwezi sema ati mtu anaona vibaya. Mtu atasema wewe mama uko na roho mbaya. Acha nikuwe na roho mbaya kwa sababu najua ninasema nini. Juu ile siku huyo kijana ataenda anguka atasema sasa ulianza kufunza mtoto wangu vibaya na maybe umemfunza siku za kuhesabu tu. Bado uko na kazi, unasikia hata Mama Brila anasema uko na kazi still. Unaona, Said anasema ajibu kila kitu wrong, akiulizwa kesho atamwambia alikuwa na usingizi hawatarudia.
Alafu kuna hiyo story ya kwanza, kuna hiyo story ya kwanza huyu beshi yetu alikuwa anasema juu ya kuiba. Acha nikwambie dada yangu, hawa watu ile kitu mimi naweza kuambia the same same case. Nimekuja nimekaa like 3 months. Huyu mama alikujanga na saa ingine ilikuwa smart, alikuanga anavaa, si unaelewanga, wakivaa hizo mabring bring nini nini, wakianza kupika wanatoanga wanaweka mahali popote. We, huyu mama wacha ifike kesho yake aanze kusema Ring yake imeibwa, saa yake hakuna. Akaanza kuniambia nitafute. Nikamuuliza mimi nitatafuta wapi? Mimi siingiangi kwa maroom zenyu, mimi hata sijui mahali uliacha. Akaniuliza hujaona? Nikamwambia hapana, yenyewe nikaogopa juu ameanza kusema imeibiwa, nani ameiba? Msichana mwingine akaniambia hawa watu wanaweza enda hata kwa room yako wakuwekee huko. Kitu yenye unafanya si wamekupea room, wamekupea mpaka key, enda funga hiyo room. We, akaambia bwanake. Bwanake akaniuliza, nikamwambia mimi sijaona vitu zenyu, na kama mnataka kujua tuende kwa room search. Huyo mama akaanza kusema ni wewe, ni wewe. Nikamwambia wewe, hebu ita hao maskari wanisearch waone kama niko na hizo vitu zako unasema ni mimi, ni mimi. Mzee wake akaanza kumuuliza sasa, wakaanza kugombana, huyu aingiange maroom zetu, imepotelea wapi? Huyo mama anaswear. Nikaambia mzee, enda muwashe CCTV nyinyi muone. We mama anataka kukimbia kwa room, aenda aweke hiyo mavitu zake kwa room yangu, ananiambia ni mbona nafunga room, nifungue room. Nikamwambia mimi si mliniambia room ni yangu na hakuna hamuingii, ndio maana nafunga. So sasa wewe kama ufungi room yako kwa kiafu, hao watu ni maumbu, hata unaweza pata ijaibwa, wewe anataka akuwekelee.
Ndio hata mi naona Drama Queen alikuwa na question. Tusikuache na question yako nyuma.
Oh, sikia, mi haki sijui kama nimekosea huyu mama because nimeona ni kama nimemrevenge haki.
Tuulize.
Unajua nikikuja hapa kwa hii nyumba nilikuwa nafanyia baba na kijana kazi. Sasa venye nilikuwa mama alikuwa ako nje anaishingi nje, akakuja mwezi wa sita saba hapo. Amenifanyisha kila kimamu hadi nilikuanga mgonjwa bado ananifanya ninafanya kazi. So siku moja nikakuja hapa, mlikuwa mnaongea juu na story ya kugoma ukiwa mgonjwa. Si siku moja nikaamua, nilikuwa mgonjwa, kifua ilikuwa inaniuma, lakini mama nikamwambia, akaniambia I don't care, hii ni kazi ulikuja.
No.
Nikafanya nini? Kesho yake akanifanyishanga na nikicomplain niko mgonjwa, alikuwa na make sure anifanyisha kazi hadi late. So mimi hiyo siku nikafanya kazi, tulikuwa na wageni, nikafanya kazi kutoka 6 asubuhi hadi saa 6 ya usiku. Kesho yake nikashindwa kuamka. Akakuja akaniambia eti amka, hii ni kazi, sitaki kujua. Nikajifunika, najifunika, ananifungua. Kitanda yangu ni ile ya kukunja. Nikakunja, nikaenda choo. Nikakaa 2 hours, akatuma baba, yani Waititu ndiye alinikujia, wakanipeleka hosi. Nashukuru Mungu alinisaidia nikapona. Sasa alikuja akasafiri last week, akatoka hapa. Sasa tuko mimi, baba na kijana. So like mom, jana huyu mama hajawahi ni text mimi tangu ende. Sasa jana ndiye anani text ananiuliza eti vitu nilikuambia utafute kwa jikoni ulipata. Sasa unajua hiyo inamaanisha kutoanisha masahani, kufanya nini, kuzitafuta. Sasa si like mom nikamuuma blue tick, sijui kama nilimkosea eh? So like nimeona like eh?
Sasa
Inaweza kuwa mbaya nikimuumisha blue tick because leo mbaba amenikujia siku ingine eh?
sasa unaogopa sasa kubulu. Sasa ulikuwa unafaa kumwambia ndio au hapana. Ama umefika sasa pia hapo ni kwako, hutaki kusoma, hutaki kusema, hutaki kujibu.
Hapana, lakini mama, unajua aliniuliza like nikasema pia mi nitanyamaza because hata hivyo sikuwa nimefanya ni confirm hizo vitu ziko but unajua jana yake niliambia huyu baba aliniuliza nikamkataza, nikamwambia sikuziona, then yeye pia na nini. So like sijui kama niko na makosa hapo.
Sasa kumjibu, unajua Si unamwambia hapana ama kwani si uko na makosa? Si wewe unaona ni makosa tu, si unamwambia hapana. Juu kaa huko safari hawezi kuja kukupiga hapa.
Sasa
Si unamwambia hapana ama unajua pia watu wakikaa kazini sana wanamea pembe. Wewe ni mmoja wao, drama queen.
haki hatumei Atumaini venye yani
Ukae kwa nyumba yangu alafu unaniblutiki uko kwa nyumba yangu, nitakuja hapo nikuonyeshe.
Sa si mwishowe nitamjibu.
Nyumba yangu hautakaa na hiyo madharau.
Tadi.
Kwani unachukua muda gani? Unajua kuna mtu anaweza kuwa anakujaribu tu. Eh?
Hmm?
Kuna mtu anakujaribu ama una wifi, uko na wifi?
Jana sikuwa nayo wakati aliniuliza.
Na si ushuke chini umujibu ndio upande.
But tamjibu Lucky Mom ni venye unajua kitu iliniuma Lucky Mom ni venye pia yeye aliwahi nitesa ile sana.
Ah, Black mom, black mom, black mom. Hukuwa na wifi lakini mahali haka aliona umesoma.
Hmm?
Hata kama ungemwandikia tu umwambie yes or no. Simple as that.
Tamjibu.
Hivyo tu.
Kwa sababu yenyewe hata kama mimi ni Kadama, hiyo ni madharau.
Hivyo tu haiwezi mdomo.
Juu ya nini? Uko kwake.
Mm.
Nakwambia vitu zingine, mimi haki niko na confidence kuambia mwarabu wangu hii hapana, hii ndio. Hata hiyo siku yenye alinikereresha, nilienda nikamwambia, madam, this is not good.
Mm.
I'm like your baby. I'm here for only one purpose. Aliniambia sorry. Haki, aliniambia sorry. Hata hizo vitu zote so ziki happen, mi namwangalianga tu hivi.
Mm.
Lakini ukimwonyesha eti umemea pembe na uko kwake, mtu kukua ni haraka sana.
Huyu anaitwa drama queen, hiyo amekuwa drama queen, hiyo jina imeanza kuwa na nguvu kwa maisha yako. Wewe ambie huyo mwanamke bado hujaona. Mkataze hujaona.
Lucky Mom, nimeacha.
Ni ukweli, si uongo, kwa sababu ukiwa kwa wenyewe hata kama umeishi miaka ngapi.
Hapana, nimeacha but ni vile like nilisema unajua sometimes wananizimia surely.
Taina umepanda hapa
Eh?
Wewe unajua tumesema ushuke chini uende ujibu madamu wako ukuje hapa uache udrama. Mimi nakwambia ukweli kwa sababu mimi niliachisha
Nilimjibu Lucky Mom, nimemjibu.
good girl. Mimi ni mtu mwingine nilikuwa nimempea kazi yangu na hakunijibu, nilimwachisha kazi na hivyo sitaki mimi mtu mwenye ananidharau na nimempea kazi.
Ala, Lucky Mom.
Hiyo mic aongee.
Sasa nachukua mic ndio uende kupiga pasi naona. Mwingine anasema majina zingine ni spiritual drama queen. Mimi niko na wewe. Watu wanasema usiwahi fanya hivyo. Taina,
Naam, niko hapa nawasikia.
tuambie mambo.
Poa, kwema,
Karibu kwa show.
asante. Mi stori yangu kidogo
Mm. Mm.
kidogo iko na mafunzo fulani hivi, msikilize. Nilisafiri 2024 mwezi wa kwanza tarehe 16, nikafika Saudia tarehe 17. Kwa hivyo bosi wangu akanifuata kwa ofisi tarehe 17 nilivyofika na jioni.
Mm.
Muda kama huu nilikuwa kwa njia tunakuja kwake. Kweli tukafika, basi mimi nikaonyesha kazi, nikaanza kazi kufanya kazi, lakini tukawa tupelekani vizuri hivyo, lakini nikasema
Ongeza sauti, ongeza sauti, ongeza sauti. Ongeza sauti, watu wa Facebook hawakusikii wanasema sauti.
tukawa tupelekani vizuri, sawa, tukawa tupelekani vizuri, nikasema acha nijikaze, nivumilie kwa sababu hivyo tu. Basi mimi nikafanya kazi, mshahara ikawa ni shida, mshahara kunilipa anaweza akakaa mpaka nilifika tarehe 17 ndo anafaa kunilipa, lakini anaweza akanilipa kama tarehe 30, tarehe 3, tena pesa nafanya kumrushia kimadharau.
Mm.
Nikasema hii acha tu basi basi hivyo. Sasa last month tukasafiri, wako na nyumba mbili.
Hatukusikii, hatukusikii tafadhali, hatukusikii.
Ongeza sauti.
Last month tukasafiri, wako na nyumba mbili, mi niko Aba. Sasa kukiwa na baridi, kuna nyumba wanaenda, kuna sehemu nyingine inaitwa Tama.
Mm.
Kwa hivyo tukasafiri tukaenda huko. Tulivyofika huko, ilikuwa tu ni huyu bosi wangu na watoto wake, alafu na mamake Waititu na mfanyikazi wake ni Mkenya.
Anatoka Kisii. Basi kule tukakaa, lakini huyu bosi wangu akawa anaenda kwao, maana kwao na hapo kwa mamake Vyasi mbali. Akaniambia twende, na mimi naenda. Hiyo siku nikawa nimechoka, akamwambia hapana, mimi leo sitaenda. Si mama akanikasirikia, akanibadilikia. Ikabidi kesho yake tulivyo tukalala au akaenda, mimi nikabaki na yule mfanyikazi mwingine na nyanya. Au alivyoenda sisi tukapoa chakula, mimi nikamwambia yule mfanyikazi mwingine hapana, mimi sitakula chakula naiogopa hawa watu, maana yeye bado ni mgeni. Nikamwambia hapana. Basi tukaenda tukalala. Kesho yake asubuhi naamka, au akaondoka huyo mfanyikazi mwenzangu na nyanya wakaondoka. Walivyoondoka nikabakia mimi na bosi wangu na watoto wake. Drama zikaanza. Bosi wangu akafunga kitchen, akafunga kitchen, wakalala. Nikaamka kitchen imefungwa, nikafanya usafi kwa sehemu zingine, kitchen nikaacha. Walivyoamka wakapika, hawakuniwekea chakula. Mimi nikanyamaza, nikakunywa maji. Nikasema acha haidhuru, acha nikae. Nilikuwa nimebeba machungwa kutoka huku tukienda huko, yalikuwa kwa bagi yangu. Nikachukua hayo nikakula. Tukakaa kesho yake hivyo hivyo tena hiyo siku wakaondoka, wakaacha wamefunga kitchen, sikupika, nikalala njaa. Kesho yake tena hivyo hivyo wakaondoka, wakaacha wamefunga kitchen, yaani tuseme siku 3 sili. Hiyo siku ya tatu sasa wanaondoka, akaniambia, akaniongelesha, akaniambia safisha, yaani ananiongelesha dharau, safisha kila mahali, sugua kuta, tunaenda kwa mama na tukirudi tunaondoka. Nikamwambia okay sawa. So wakaondoka. Walipoondoka sasa wakawa wameniachia kitchen iko wazi, lakini hakuna chakula ambayo naweza nikapika. Ikabidi nichukue hiyo unga yao ambao napika kups, nipike hizi sima zao hizi nikule na maziwa. Basi nikasema sawa, lakini ikifika nikirudi huku hapa nitapika, nitakula vizuri. Siku ikafika, wakarudi, tukapaki vitu tukaondoka. Lakini nikawa nimeelezea agent. Agent akaniambia sosha unamaliza contract lini? Nikamwelezea, akaniambia inafaa akukatie tiketi. Nikamwambia okay sawa. We mama akakuja nikamwambia mimi nitaondoka after Ramadhani, katie tiketi. Akaniambia mimi sina pesa na kama nataka nikatie tiketi nafaa unilipe. Siwezi nikakuachilia ukaenda, utanilipa. Sasa nikashangaa, nikamuuliza nakulipaje na nitakuwa nishamaliza contract. Tena nimeongeza siku zingine juu nakulipaje? Naona. Mimi nikamwelezea agent, hata agent akaniambia huyu achana na yeye, wewe vumilia. Vumilia kwa sababu tulikuwa tumeelewana, nikaipaka mwezi wa 6. Akaniambia vumilia basi ifike mwezi wa 6 alafu utaondoka. Mimi nikamwambia okay sawa. Basi nikakaa. Sasa hiyo siku juzi juzi mwaka huu. Sasa hiyo story yenyewe sasa mwaka huu. Tukasafiri tena tukarudi kule mahali. Huyu madamu wangu ako na kaka yake pia anakuwa kuna mfanyikazi wa Kenya, kuna kijana lakini wa huyo nini kakake huyo madamu wangu huwa ananisumbua. Nikienda huko tukikutana ananisumbua. Sasa siku tumeenda huko tumekaa wiki 2, wametoka wamesema wakaacha wameniambia nifanye usafi, watarudi wanichukue tuondoke turudi huku. Mimi nikamwambia okay sawa. Walivyoondoka tu kama dakika 20 mimi na vacuum, nikasikia mlango unagongwa. Nikashangaa mlango unagongwa nani? Nikachungulia kwenye majlis kwa dirisha, nikamwona ni kijana. Sasa namjua, nikamuita, nikamuuliza unataka nini? Akaniambia fungua mlango, nimeambiwa ukuje unikatie maua. Nikashangaa maua ya vipi? Mbona kama nataka maua na hapa kuna kijana, mbona hakuja na kijana wa hapa? Sasa mimi nikawa niko na question mark, lakini vile namjua nikasema acha nifungue mlango. Fungua mlango, nikafungua mlango, nilipofungua mlango kijana anataka anishike, aniingize kwa hiyo nyumba, anataka anibake. Anataka anibake. Nikavutana na yeye, nikavutana na yeye, nikamfinya sehemu zake za siri, akaniachilia. Alivyoniachilia, room ya wafanyikazi iko kando. Nikakimbia, nikaingia kwa hiyo room, nikafunga mlango. Nilipofunga mlango hata dakika 3, Hazikuisha, nikasikia gari ya huyu bosi wangu. Nikaisikia ikakuja ikaingia. Ilivyoingia nikasikia huyu kijana ameongea na huyu kijana, wakapanda gari, nikafungua mlango sasa wakawa wote. Imagine huyu kijana wa hapa kwetu hakushuka kwa gari. Alikuja
Yeshi, thank you.
hakushuka kwa gari, alikuja akasimamisha gari. Huyu kijana mwingine hata hakukimbia wala hakuogopa, ni kama ni kitu alikuwa amenipakia ili waniekelelee wanifunge ama waniekelelee kesi waniue, kwa sababu mimi nilikuwa nimwambia nikienda sitarudi. Basi wakapanda gari wakaondoka.
Na ulimaliza contract lini?
Mimi nimaliza contract nini January,
Contract yako iliisha lini ama inaisha lini?
imeisha tayari January date 7.
January. Sasa wewe ni mchokozi, sasa wewe unashinda hapa ukitupigia story.
Ni contract.
Unajua Taina, ni endelee umalize kwanza. Kwa sababu kama umemaliza contract na unaona red flags wewe mpaka sasa vile
Basi sasa nisikilize like mom
endelea.
alivyo huyo kijana alivyoondoka, nikawa nimeingiwa na wasiwasi, nikasema hapa nitamweleza yule Mkenya mwenzangu mwenye anafanya kazi kwa kina huyu kijana. Nikamwelezea, nikampigia simu, nikamwelezea, akaniambia unajua utafanya nini Christine? Nikamwambia sijui, ananiambia kwa sababu ulikuwa umemwambia bosi wako utaondoka after Ramadhan, na nikaambia mlikuwa mwelewani, nikaambia unataka kufanya kitu kibaya, kwa hivyo itabidi umpige Kiswahili, umwambie ulikuwa unajenga na hujamaliza nyumba yako, kwa hivyo utakaa mpaka mwezi wa sita ukifunga shule ndo utaenda. Alafu ukienda waambie utaenda utarudi, hujamaliza kujenga. Nikamwambia okay, sawa. Tulivyosafiri tukarudi huku haba, ndo nikaja nikamkalisha chini huyu madamu wangu, nikamwambia mimi nitaenda nitarudi, alafu pia sitoshe nitakaa mpaka mwezi wa sita. Aya, alifurahi akaniambia okay sawa, thank you, thank you. Nikamwambia okay. Yaani ile tu niepushe maisha yangu, kwa sababu nikiangalia niko kwa red flag na sina usaidizi. Nikasema acha nifanye nini, nimpitishe hapo. Akaniambia okay, thank you, thank you. Nikamwambia okay sawa. Sasa nasubiria siku nikitoka tu kwa hii nyumba basi. Sasa hiyo ndo makosa yangu, nilisema sitarudi.
Nani alikwambia siku yenye uliomba itafika? Kama hizo ni red flags kadhaa hivyo. Unajua tuambiane tu ukweli. Unajua mimi nitakwambia bado it is not too late. Ukitaka kwenda nyumbani it is not too late because bado hiyo miezi 3 ndio nini yako i expire. Hiyo miezi yenye unasukuma ati mwezi wa sita ikama yako ita expire na hata kuchukulia ingine. Sijui kama utakuwa unaimba kwa streets za Saudi Arabia kwa wamekataa kukurudisha nyumbani juu hawata kuchukulia ikama. Juu ni wewe unaendelea kuwasukuma na ni vizuri.
Black mom, sikiliza kwanza, mimi sioni kama niko na ikama, kwa maana tukisafiri hapa kulikuwa na Mfilipino, tukisafiri wanasafiri na hiyo ikama Mfilipino. Walimchukulia, alikaa miaka 4, mwaka wa tano ndo akaondoka. Sasa mimi nilikuja hapa 2023, 2024. Kwa hivyo 2023 ndo yule mfanyikazi aliondoka Mfilipino, na alivyoondoka ile ikama yake inasema mwezi wa tano ndo alimchukulia. Kwa hivyo kuonyesha walimchukulia akitaka kuondoka.
Na unalipwa aje pesa?
Nalipwa shida, pesa nalipwa shida. Kwanza hapo kwa pesa ndo tunasumbuana. Pesa nakaa nayo vile anataka, nikienda nikimdai nasikia uchungu, anafanya kurushia.
Lakini
Yaani unaona nikamjeuri.
pia wewe ujipendi tena wewe. Na wewe ni mjeuri pia ujipendi, pia wewe ujipendi. Kwa sababu haja gani unakaa mahali huko una red flags mingi ama red ndio your favorite color. Unajua sometimes afadhali tuambiane tu ukweli nani wewe ni mchokozi. Wewe ni mchokozi kwa sababu nakwambia hata sijui nikupige ngumi kwanza ndio nikuelezee zaidi.
Like mom.
Na kama nilikuwa nataka unijue unalipwa pesa aje, like wanakuwekea M-Pesa, wanakuwekea nini, wanakulipa aje? Unawekewa kwa bank, Western Union ndio nataka kujua.
Pesa pesa wananitumia na Western Union.
Juu watu wa Western Union wengi wao ndio wananga ikama.
Pesa wanatumia na Western Union.
Sijui kama mimi ndio ninaona sana ama ni watu wengine wananisaidia pia kuona, kwa sababu naona kama bado wewe uko kwa shida. Huyo kijana hakukushika vizuri, wanataka ile time yenye watakushika red handed na yeye. Sasa ile unajaribu kung'ang'ana, unatoka, ile kamera inakushika vizuri, alafu inakuwa na evidence, itakuramba, itakuramba
Si ndio? Kabisa. Ni hivyo.
na sikuambie mabaya. Mtu anasema "Ai, ati watu wa Western Union ndio hawana ikadi."
Sasa ni kama jana.
Eh,
Sasa kama jana lakini sikiza, sasa kama jana huyo kijana akaenda huko kwa guka wake, huko kwa shoshi yake huko kulichukuliwa msichana wa door to door, akaenda huko akaanza kumsumbua msichana, akajam, mchana alishinda kujam, akasema ni basi kazi arudishwe kwa ofisi, akaulizwa shida ni nini, ikabidi akawaambia mimi siwezi nikaongea hapa mpaka kwa ofisi, na nitaenda nitaelezea ofisi.
eh. Mm, mm.
Huyo mzee akambembeleza, alafu ofisi ikampigia simu, ikamuuliza kwani shida iko wapi? Msichana akaelezea ofisi, ofisi ikaelezea babake huyo kijana, maana ndio bosi wake. Babake huyo kijana akasema, akaambia msichana haitajirudia tena, tusamee. Msichana bado yuko.
Kuna kesi nitafanya kesho Tina, ni ya msichana tena wa Coast tu. Naomba tu Mungu atusaidie, maybe aweze kusaidika. Amefanya kazi kwa miaka 4 na unajua kuna mtu anasema ati uambie agent. Wewe uko kwa mikono ya agent. Kwanza hata vile unatuelezea vizuri hivi, ni wewe unachokoza wewe boss wako ukimwambia unataka kuambia asante asante. Huyo msichana amefanya kazi for 4 years. Lakini yeye akiwa amekaa hapo wanasema wanamuua kabla hajatoka. Na imagine amefanya kazi for 4 years na si ati walikuwa na shida na wao. Yeye amekuwa akiongeza tu akiongeza tu, lakini saa hizi kina mramba, kwa sababu akikaa tu hapo hivyo wanasema watamuua, haezi enda mahali. Sasa hata anashindwa anzie wapi. Ndio nakwambia watu sio hao, sio watu mtu unaweza sema ati yeye afadhali shetani unamjua, unakuwa understanding maid, ukuwe understanding maid wakati uko within the contract, lakini ukimaliza contract wacheni uchokozi. Kama kuna mtu ananiwatch na anasikiza story ya Tina hapa, Tina hayuko kwa safe situation. Wewe atakuwa anakudharau, atakuwa anashindwa, mbona hutaki kwenda kwenyu?
Na
Unajua hawezi kukwambia.
msije mkawa mmerekodi mniposti, maana mwa naogopa kwa mitandao. Kama mtarekodi mmerekodi mtaposti, mnieke kistika hivyo.
Na hata na hata na
Ukikataa utasaidika aje? Unakataa usiweke kwa mtandao, usaidika aje?
unaona Tina ukipanda hapa juu hata unanga option kwa sababu sio mimi na record, ni TikTok ina record automatic. Alafu iki record haionyeshi hata majina, haionyeshi hata uso, ina record tu.
Toba.
So usiogope, lakini hiyo nini yako inasaidia watu kwa sababu sio wewe peke yako uko kwa hiyo situation.
Oh.
Kuna watu wako kwa hiyo situation, maybe anaona maybe ni, ama niongeze ndio bosi wangu akuwe mzuri. Ukiongeza ndio bado anakuwa mbaya, anakuwa mbaya. Si niliwaambianga hata mimi bosi wangu aligonjeka, wakaniambia niongeze miezi 2, ndio akipona, alifanyiwa operation ndio akipona aende kuleta mfanyikazi kutoka Riyadh. Unajua wakati hiyo mwezi wa kwanza imeisha yenye nimeongeza ya pili, huyo mama akaanza kuficha sijui majani, sukari. Nikamwambia hapana, mimi sina deni lako, mimi sina deni lako, mimi naenda, mimi naenda, na ikakuwa mkali na nilienda, si wadanganyi, na nilienda. Sasa wewe Tina, kabla mambo ijakuwa ngumu sana dia, unafaa umwambie unataka kwenda nyumbani, umepata emergency na utarudi, uone reaction yake, kwa sababu huyo hata ukimsevia pesa ya kununua msichana, hao ni wanyama unaishi na wao, na watakutafutia makosa kidogo yenye utakaa hapo bila malipo na utawafanyia kazi for free.
Lakma,
Si wanapenda kufanya kazi ya free.
Wacha niambie huyu Tash kidogo kitu ingine hapa. Unajua hawa watu kwanza wanabebanga watu ufala, wanataka kukujua, yani unajibeba aje ama unajijua. Unajua kuna watu wenye tukiwafanyia kazi anajua huyu kadama wangu ajielewi. So far so good, kama kuna mahali nafanya kazi na mwenye ananisikiza tu, si stori za jaba, ni stori za ukweli.
Kuna msichana tunafanya kazi kwa familia, hiyo familia iko na Wakenya watatu na Muganda na Wafilipino. So huyo msichana amemaliza miaka 3 kwa hiyo nyumba. Akaniambia nishamaliza miaka 3, nataka kuenda nyumbani. Nikamwambia according to me vile tuliambiwangwa training, kama bosi wako ni mzuri aji, hata kama unataka kuongeza contract, mwambie tuende back mpaka kwa ofisi tufanye an agreement in case of anything, hizo vitu zikusaidie. Nikaambia huyo msichana vile nilimwambia, nikamwambia mimi my advice is, hata kama ukirudi kwa hiyo nyumba, rudi kwa hiyo ofisi yenye ulikujia, uambie wafanye nini, wa renew contract yako. Huyo msichana akaniambia sawa. Alienda Kenya rak mam. Kwanza ilikuwa aende tukimaliza Ramadhan. Huyo mama wakati alisikia, sijui ni nani alienda akamwambia eti mimi sasa nimeongea hivi, akaenda kuambia madamu wangu, oh, huyu msichana wako ni mjeuri nini nini. Madamu wangu juu mzee wake alimstopisha na maneno yao, walikuja wanaongeanga maneno mingi mingi, akaona tunagombananga. So akamwambia kama mnaendanga mahali mnaanza kuongea hizo maneno, afadhali usichukue huyu msichana, mi sitaki maneno mingi. Kuna brother yake aliblokiwa hataleta msichana. So mimi mzee akaniambia kama hutaki kwenda huko, kaa hapa kwa nyumba, wakienda wewe wachana na wao. Nikanyamaza. Huyo msichana alienda Kenya, like mom, kwenda Kenya, huyu bosi wake alimconfuse, alirudi. Unajua alimfanyia nini? Alimpeleka kwa kijana wake. Sasa wamemchange tena nyumba. Huyo kijana wake apei watu chakula, ni kufika tu hivi, kwa sababu unamfanyia kazi, chakula ni shida, unalea mtoto, kuna mtoto sijui ni wa miezi 5, 24/7 hata ulali. Sasa huyo msichana akaanza kunipigia simu akiniambia utanisaidia aje? Nikamwambia wakati nilikuambia ukirudi Kenya urudi kwa ofisi, saa hii hauna contract yoyote, hakuna ofisi yenye inakujua, mimi nitakusaidia aje? Si nilikwambia kitu kama hiyo? Nakwambia huyu msichana sahii analia, anamwambia anataka kurudi Kenya. Huyo bosi wake anamwambia hebu nishtaki, kuna mtu alikwambia urudi, si wewe mwenyewe ulisema unarudi? Saa hii analia na ni Mluya. So hata wewe vituko zingine, mimi hata bosi wangu ananiuliza,
Na kuna mwingine
bosi wangu ananiulizanga kila siku, ukimaliza contract hii utafanya aje? Nikamwambia mimi hata kama nikiongeza hata siku moja, tunaenda na wewe mpaka kwa ofisi. Akaniambia hapana, no mavi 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 mchikla, eti mimi mwenyewe sina shida. Nikamwambia hata mimi sina shida na wewe mpaka kwa ofisi. Ndio sasa watu wa mandugu zake wanamwambia eti mimi ni mjeuri.
kuna mwingine ameuliza, kuna mtu ameuliza hapo na kuna madam anamwambia waende naye ofisi ya Saudi Arabia.
Hakuna ujeuri.
I discourage hii story ya kwenda kwa ofisi ya Saudi Arabia. Unajua agent akikupeana kutoka Kenya walifanya contract ya miaka 2. Agent wa Kenya alilipwa pesa ya miaka 2. Huyu agent wa Saudi Arabia atakununua tu chini ya maji, lakini utahangaika ile siku yenye unakuwa na shida, unapata familia yako inataka msaada, wakienda Diaspora Affairs wanasema tupe namba ya agent. Ni namba ya agent ya Kenya inapeanwa, hata sio namba ya agent ya Saudi Arabia. Huyo agent atasema yeye alikuuza kwa miaka 2 na iliisha. Na mtu anaweza kuambia na kupeleka ofisi, kwa sababu kuna watu walienda ofisi na ukumbuki kama ulikuwa Riyadh na unaambiwa kuna branch yenu Dammam. Madamu anaweza kupeleka kwa ofisi yao au mabosses wengi wao ni maagents by the way. Wananunuanga wasichana, wako na ofisi za kununua wasichana. Atakupeleka kwa ofisi yake pale tena uende kusign afresh. Unajua anajua wewe hauna akili, akili yako haifanyi. So I don't encourage watu waende kwa ofisi ya Saudi Arabia because contract ina include four parties. Ofisi yako ya Kenya, ofisi ya Saudi Arabia, wewe na tajiri, watu wanne. Sio contract, sio ya watu watatu, ofisi tatu. Tafadhali. Lakini Tina, hiyo mambo ya kusema mwenzako akakwambia enda waambie madamu wako hivyo, I make sense. Wewe uko kwa shida. Afadhali saizi mapema u raise alarm. Kuna vitu zingine tutakuwa tunakatalia mahali upate hata baraka yako haiko hapo, na kama kulipwa ni shida, kama saa zingine chakula ni shida, madharau ni kibao, mnatoanga nguvu wapi?
Tina, unafaa ufikirie mara mbili before it is too late. Tafadhali, tafadhali, mi nakuambia tu kwa uzuri. Tuko hapa hivi, lazima tufunzane na tufunguane macho. Tina, you are at the wrong place as we speak. Don't try to please the wrong person. Hao watu hata ukiwafurahisha wanaona, wanakuangalia, wanaona huyu tumbili naye sasa anataka nini? Kwao ni njaa tu, yaani wanatuonanga hatufai. Hao watu wanatubebanga ujinga. So mi nakutaka kuambia my dear, kama there is another way unaweza convince boss wako uende nyumbani. Ah, huna deni lake. Kikikuramba kinaweza kuramba vibaya sana. Na tena wasichana wa Mombasa, nyinyi ni wa coast, nyinyi ni wapole. Au ndio maana hao watu wanawakatalia sana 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 sana, wanawakatalia kwa sababu wanajua mnafanya kazi vizuri na hamwezi complain. Ati mwanaume alisema asante. Hiyo asante yako alikuwa anamaanisha nitakukula, nitakunyonga, nitakumaliza. Hakuna asante alikuwa anakupea hapo. Ni wewe masikio yako imekataa kusikia ukweli.
Lakini mama, naweza ongea kidogo.
Nasema niulize nini?
Kama kuna swali uliza.
Ile generator yetu.
Kuna kitu ingine pia inafaa waambia hawa wasichana kama tuko live, like mtu kama umekuja Gulf, umekuja kufanya kazi ya nyumba Gulf, ukilipwanga pesa, salari yako ukipata, saa zingine jifunze kujilipa kwanza.
Uliza.
At least weka kitu kidogo kwa mfuko, pesa zako kando. Yenye contract ikiisha usikuwe desperate, wakuone kama una pa kuenda. Unajua hiyo inafunga wasichana wengi.
Si niliona hivyo ndio hata nikiambianga tu mtu atiweka credit anasema sasa nitakuwa na credit wapi na niko na shida. Mami, we are not related. You want my service, unalipa. Ndio naambianga afadhali tu mtu at least uweke kitu kadogo kenye kanaweza kukuokolea mahali.
Naam.
Niliona watu wanataka ma shortcut, mnataka kutumia watu wenye sio ma relative zenyu.
Mtu acha like ma'am ambia watu hivi. Kila ukifika kwa nyumba ya hao watu, the first thing ukipata pesa zako, kitu ya kwanza, jilipe kwanza. Ukuja kama umefungua akaunti yako, hata kama unapata 30, save hata 10% iweke kando.
Haya.
Yani anything can happen. Kitu yote inaweza fanyika. Sasa umedeportiwa, umefika airport, una hata transport ya kwenda kwenyu. Unaambiaje watu tumetoka majuu na hata ya fare una watakuona kama tu yani, sasa ulienda utatuambia nini? Majuu gani una lolote. Sasa zingine learn to keep money for yourself.
Come, come.
Jisevie tu kitu, hata kama ni 10,000 10,000 weka mahali.
Salimia watu wa Telak Mama family wako hapa wanapiga story.
Anything can happen. Ukiishi kwa hii nyumba za watu, just know anything can happen.
Tuko pamoja tunapiga story.
Kitu yote inaweza fanyika. Hivyo ndivyo unafaa uishi kwa nyumba ya watu. Unaweza tolewa wakati yoyote.
So Tina alikuwa anauliza, mi nataka uulize Tina mpaka sisi tukuelewe na wewe utuelewe. Oh, ilifanyika hivi ikaenda vile. Tunataka uulize hapa swali. Min boss. Tina, uko hapo bado?
Eh, niko hapa.
E, tuulize swali kwa sababu sisi tunaona hauko vizuri, hauko mahali pazuri.
Mimi
Hapana. Haya. Ama akili yako hii inakwambia aje?
unajua mimi nakuwa confused na nini?
Tusikulazimishe, akili yako inakwambia aje?
Unajua mimi nakuwa confused na nini? Nikiangalia huyu mama, yani vile ananipeleka, kwanza anipeleki vizuri, maana mshahara ananilipa. Mshahara ananilipa vile anataka. Unajua hata imefika mahali mpaka nikaanza kuwa don't care, aniongeleshe, asiniongeleshe, naona tu kambe ni sawa. Niamke asubuhi anisalimie, nimsalimie anyamaze, tupishane, naona tu kambe ni sawa. Hivyo ndo nimekuwa sahi. Kitambo nilikuwa nikimsalimia akininyamazia najisikia vibaya. Mbona nimemsalimia hajaitikia? Mbona ananifokea? Lakini sasa nikaambia nimekuwa don't care. Alafu chengine, nimejaribu kutafuta passport yangu nijue penye iko, angalau kama naweza kemboi nitoke tu nje. Lakini nimekosa. Sijui passport yangu iko wapi na kutoka nje bila passport sina igama. Unaona hiyo kitu naogopa. Kwa room yake wanaingia nafanya usafi.
Na sasa wewe unataka, mbona unataka kuenda, mbona unataka kukemboi?
Lakini sasa
Mbona unataka ukiingia unapewa passport yako tena uanze safari ya fresh? Kwa nini unakuna? Mbona hiyo ni spirit gani inakuhangaisha hivyo?
Ni kama hataki kunikatia tiketi, ni kama hataki kunikatia tiketi. Sasa nataka nikatie tiketi siku yenyewe atajisikia kama yeye akifunga shule, kwa maana yeye ni mwalimu, anashinda shule, anaenda shule hivyo.
Hapana, wewe umbebe msalaba wake. Usimbebe msalaba wake. Wewe si uko na akulipe mshahara wako ujikatie ticket kama hataki kukulipia.
So wakati amekemboi, wakati amekemboi ameenda huko nje. Huko nje nani ataenda kukukatia tiketi? Ama huyo madamu atakufuata hapo nje aenda kukukatie tiketi msichana?
Na vile unaongea na upole hivyo, wewe utawazana hiyo maisha ya hapo nje.
Unajua kukemboi huo Loveness, Loveness, unajua kukemboi sio kupenda. Kukemboi na kemboi na shida, ama kuna mtu ana kemboi kwa sababu ya raha.
Ni vizuri.
Lakini wewe uko na shida gani? Ah, wewe umemaliza contract uko na shida gani? Mwenye amemaliza contract ako na shida gani?
Hataki kunikatia, hataki kuniachilia.
Hapo ndio hata mimi pia ninasikia. Nasi wewe utafute msaada. Mbona usitafute msaada? Kwani uko peke yako?
Rakimam amesema pesa yako kukulipa ni shida. Mbona usifanye mwezi moja, mwambie madamu I want to go, hiyo pesa yangu nikatie tiketi nao niende. Kama unajipenda, unapenda watu wa kwenu. So ukienda huko nje ndio utaenda kujikatia tiketi mzuri na maybe hajakupea exit, utafanya? Mwambie hiyo pesa yangu ya mwezi moja yenye uko nayo nikatie tiketi, nataka ku
Atatoa wapi? Atazunguka. Unajua kuna watu ninawaambianga hii mambo ya kukemboi sio mzuri, kwa sababu kuna msichana mwingine ako deportation, watu amekaa 7 months. Reason, boss wake amesema hata kama atakuwa anakatwa pesa ya huyo msichana anakula hapo deportation, hawezi mpea exit, kwa sababu unajua watu hawataki kusikia. Huyu hana shida, huyu msichana ana deni la boss. Huyu msichana saa hizi ni mapema anaweza tafuta ofisi yake imsaidie because it is only one month imeisha juu tangu amalize contract, bado kesi yake ni freshi. Sasa yeye anataka kutafuta solution na akili yake vile inamwambia yeye ako pale kwa kutafuta passport. Passport ukiwa Kemboi ati hakuna mahali inakusaidia, hakuna mahali inakusaidia. Ni kifunguu ya airport, kifunguu ya airport ni exit.
Msikasirike, mnasema nimekasirika.
Na si ajilipie, si anaweza jilipia ya tiketi mwenyewe.
Unaona?
Like mom, nisikize, nilielezea agent.
Ndio, hata mimi naweza kukatia ticket.
Si ndio like mama kapa kusaidia ulipe ya tiketi uende nyumbani.
Like mom, like mom, nilielezea agent, agent akaniambia, nilielezea agent, by the way, agent wetu huwa anatusikiliza na anatusaidia, lakini agent aliniambia hivi, nisubiri zile siku zenye huyu mama ameniambia nimkeliekelie, zikifika kama atakuja nikatia tiketi nimwambie.
Hmm?
Sasa umwambie unaenda kukufia hapo.
Hivyo ndo aliniambia.
Unaona red flag sasa tunaongoja agent. Lakini msichana you are not serious. I'm sorry.
By the way, ofisi ya huku, sina ofisi huku, ofisi ya huku ilifungwa.
Ati si gani alimwambia atamkatia ticket bosi wako?
Wa Kenya, ofisi ya huku
Msichana jilipie
Na ndio
ilifungwa.
ticket.
tulisema hapa hivi, usisema ajenti wako ni mzuri kama bado wewe unakatia.
Na, na swali ni like mama akisema agent yake ni mzuri, contract yako msichana imeandikwa miaka ngapi?
Mimi mimi kujikatia
Miaka 2.
Mbili.
Hata huyo ofisi yako ikiamua kukuruka itakuruka tukujui, kwa sababu already ushaongeza contract ingine.
kujikatia tiketi, mimi kujikatia tiketi mimi sijakosa.
Wewe haki ujipendi. Sometimes hata weka upore kando kwanza, shughulika na mambo zingine.
Ndio namwambia huyo ajenti anamuita mzuri. Huyo ajenti mwenye anamuita mzuri ndio mi nashindwa wako wapi kwa sahi because this is the time you need your good agent.
Mimi kujikatia tiketi sasa sitaki.
Hii ndio mzuri.
Unatakaje wakusaidia aje sasa?
Bonsa unasema upewe kiboko na mimi.
Si, lakini mama anaweza kubukia ticket na ukairudia Kenya. Wewe unataka
Ni sawa basi, asubiri huu mwezi nikilipwa, afu nitamwambia.
Na
Asubiri huu mwezi nikilipwa.
unasikia nikaa hana ikama kwa sababu anachukua pesa yake Western Union.
Asubiri huu mwezi.
Utakubaliwa kutoka sababu Ramadhani pia ndio imefika.
Ulienda Tina, ulienda medical wakati uliingia kwa hiyo nyumba, walikupeleka medical?
Medical nilienda.
Ah, basi wewe uko na ikama.
Ni kama walificha.
Wewe uko na ikama. Wewe ukisoma watu comment section, mtu Watu wanaomba kiboko wa kuchape hapa comment section ni kwa sababu wanaona kama hujasikia, ndio maana unasikia mtu anasema songa nyuma mnipee kiboko adili na wewe, kwa sababu miezi 3, unaona miezi 3 ikiisha, si unaona contract yako ilisha Januari, unaona ikifika March, March ikiisha kabisa, wewe sasa hufai kukua Saudi Arabia kwa sababu hiyo ikama yako itakuwa ime expire.
Sasa
Iki expire, bosi wako atakuchukulia ingine.
like ma'am, nataka like ma'am, nataka unisaidie after Ramadhan nikupatie namba ya boss wangu, umpigie simu kama sistangu, umwambie nyumbani kumetokea shida, anaweza kuelewa ili unikatie tiketi.
We ni uoga uko nayo, we ni uoga uko nayo. Mimi ukinipea namba usimpigie kama sister yako, nampigia kama mtu mwenye anajua kitu nafanya. Nampigia kama mtu mwenye anajua umefanya umemaliza contract na uko hapo illegally. Mimi sitakuwa sister yako hiyo wakati. Nikianza kukuwa sister ya watu, bosses watani block. Lazima nikuwe serious na kitu nafanya. Wewe ni nini unataka kufurahisha huyo mwanamke?
Lucky mama,
Mimi utanipea namba hiyo wakati wa Ramadhani. Eh?
huyu msichana ni kama
Mimi unanipea namba na kutafutia msaada kama mtu mwenye siko related na wewe, lakini nihakikishe umesaidika.
Sawa sawa basi.
Muulize uko na pesa, ulijiwekaka kitu
Tina, wacha kuogopa. Toa hiyo uoga. Eh? Unasikia mtu anasema mbona unataka like mama akuwe muongo? Siwezi kuwa muongo, sitakubali nikuwe muongo. Mimi sio sister yako, hatuko related, but nataka utoke hapo juu umemaliza contract. Huyu ni muoga, huyu Tina ni muoga,
Like mom, kuna mtu ameandika comment section hapa, nimefurahia.
Tina ni muoga.
Ah, Ramadhani ni yako, unaongojea Ramadhani isha, Ramadhani ni yako.
Ramadhani.
Wewe msichana,
Alafu
Ndio nashangaa ilikukujia wewe, ilikukujia wewe.
Like ma'am, mi si muoga.
uko na
Like ma'am, mi si muoga.
Ni nini?
Nisikize, kuna wakati waliniletea upuzi, kuna wakati waliniletea, nisikize, kuna wakati waliniletea ujinga, wakaenda bank, wakaweka pesa,
Ni nini kwa kichwa yako mbaya? Na paka yangu imekuja hapa kuja kuanguka. Ndio sasa hizi story ya Tina
alafu pesa haikufika Kenya. Nikiwauliza wananiambia nisiwasumbue. Unaelewa? Niliwaleta juu, nilikusanya nguo zangu nikaweka kwa bag, nikatoka nje nikawaambia warudishe kwa ofisi. Na hiyo kwanza hiyo siku ndo walijua kama niko serious.
Sasa
Wananichelewesha pesa lakini wananilipa. Wakienda bank wananiwekea pesa yangu vizuri.
hiyo story na hii yenye iko hapa saa hii shikani.
Haishikani aje na mimi naelezea nasema kuna wakati mimi si mpole.
Wacha nipandishe, kuna mtu ako na kiboko nimpandishe hapa adili na wewe.
Uko na pesa ulijiwekeka kitu, unaweza lipiwa, unaweza nini ya ticket sahii ukarudi, lakini mama akitaka kusaidia anaweza kusaidia, uko na pesa ya ticket.
Ngoja niweke friend Ngoja nimletee katishi hapa amchape kidogo.
Lakini mama ni kama hana pesa, that's why unangoja mwezi.
Mimi lazima tuongee lazima tuongee sauti moja. Lazima tuongee sauti moja.
mi sitaki kwenda. Si mimi nilikuwa naongea, huyu mwenye umepandisha ameniambia Loveness, hutaki kwenda nyumbani, si mimi.
Tina, Tina,
Wewe pole Loveness, pole pole. Tina,
Sawa.
Tina, kwa Mwarabu ni kwa sista yako ama ni kwa mamako ama ni kwa shosho yako?
ongelesha Tina.
Unabembeleza Mwarabu, eh? Ramadhani si yako. Kama ushamaliza contract, ni nini ingine unangojea hapo?
Tina ni mwoga.
Ama unangojea uone ma red flags hapo umefungiwa kwa rumu ndio utaanza kutupigia simu ni emergency, si ndio? Tina, weka uoga chini, weka uoga chini. Ningekuwa karibu na wewe ningekucharaza tu makofi wewe. Weka uoga chini na uache kuambia ati Lucky Mama utampigia ati ajifanye dadako. Huku hatujifanyangi dadako. Huku tukiamua kukupeleka tutakupeleka.
Oh, oh. Mi nijifanya dada yake kwa nini? Mi sio dada yake.
Ni pesa za ni wewe ujihurumii mwili yako ama ni at the first thing, usiwahi sema ofisi yako ni mzuri.
Mi sio dada yake. Mi namtafutia msaada kama mtu yeyote.
Hii ofisi ingekuwa mzuri, ingekuwa imekupigia simu ikuulize ushamaliza contract, unafanya nini kwa Mwarabu? Wangekurudisha pale uende usaini tena contract urudi pale pale. Ama maybe hujamaliza contract unadanganya, ama maybe kuna mtu pale nje anakudanganya anakuambia ukemboi. Hapa nje si kuzuri, utadanganywa ukemboi na hakuna kitu utakufaidi. Sawa dada, Kama
Sasa
Mwacha kutana.
ushamaliza, face that lady ama huyo mwanaume umwambie mimi nishamaliza contract yangu, nilipie ticket niende. Kama unaona hataki kukulipia ticket, as venye nimepata story, ako na pesa yako ya mwezi, akulipe hiyo pesa aende akukatie ticket uende nyumbani. Hautakaa hapo ukibembeleza mwanamke, hawa watu hawabembelezangwi.
Mimi namwambia ikifika April atajichukia kwa sababu hiyo ikama yake itakuwa imeexpire kabisa, na hata hawezi sukuma Mwarabu ati sasa enda unichukulie mpya, sijui nifanye hata utalia mpaka damu.
Utashangaa, utakuja hapa kuanza kutuambia oh, kulienda ni mimi nilikuja hapa nikawaambia.
Tina, wewe acha mchezo.
Hatutakuwa na time. Unaona venye hata jana nilifungana nikilia juu ya msichana mwingine hapa ofisi, wanasema oh, bla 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 bla, lakini mama alimuweka jana kwa group. Unaona vile wasichana wanateseka.
Huyo msichana aliniumiza.
Mimi nikikwambia niliongeza contract miezi kadhaa, lakini hakukwangi kuzuri.
Huyo msichana vile alikuwa
Darling, ambia huyo mtu unataka kwenda nyumbani kama hutaki kukuja hapo ukilia. Maybe uko na nia ya kukemboi uende nje kulingana na vile nasikia. Maybe na sikutamu.
Ati anatafuta passport. Unasikia ati anatafuta passport yake.
Passport sahi kwanza zimepanda, utaacha passport utafute passport usijui ufanye nini nini nini.
Imagine. Ona,
Si ushamaliza contract, si uende nyumbani.
Lucky mom, hebu niambie huyu msichana kitu kidogo.
Ha?
Wacha niambie huyu msichana kitu kidogo juu ya Kemboi. Unajua, wacha nikwambie msichana. Mimi msichana mwenye tulitoka na yeye Kenya, rafiki yangu hivi, alinipigia simu akaniambia nataka kukemboi. Nikamwambia mimi nasikia huko nje watu wanasema si kuzuri, kwa nini unakemboi na umepata nyumba mzuri? Aliniambia hivi ni pesa. Unajua what happened? Guess what? Huyo msichana alikemboi mimi bila kujua. Akaenda huko nje akapatana na wanaume wengine, sijui walikuwa wanataka kumfanya nini. Amekaa siku 2, wacha hata wiki, alianza kuregret. Akanipigia simu akilia, nikamwambia wewe, mimi nimekutoka kwa sababu nilikukataza. Unajua tena arudi kubeg madamu wake. Guess what? Alibeg Mwarabu ndiye akarudi kwake. Wewe huko nje si kuzuri my dear, hebu enda kwenu wewe.
Kuna mtu anauliza mtu ako Lebanon anaweza kukemboi aje akiwa Lebanon?
Tina, wewe unataka aje? Ngoja, Tina, wewe unataka aje? Roho yako inataka aje? Tunaweza kuwa tunakuforce uende 254 na utaki. Roho yako inataka aje? Hiyo ndio swali naulizanga kila mtu mwenye anakuja hapa anabishana.
Huyu mwenye anasema niko Lebanon, huyu mwenye anasema niko Lebanon, siko Lebanon, mimi niko Saudi.
Hapana, anasema ati akiwa Lebanon anataka kukemboi.
Unataka kwenda nyumbani ama unataka kufanya nini?
Mtu mwenye ako Lebanon hata asifikirie story ya kukemboi.
Lebanon hajasema uko Lebanon. Huyu msichana
Imagine.
Huyo mwenye anasema anataka kukemboi Lebanon, Lebanon hakuna kukemboi. Lebanon sasa ukiwa na shida, consulate akijua kesi yako na kutumia mapolisi pale penye huko wajue the problem ndio usaidiwe. Ukisijaribu kukemboi, ukikemboi Lebanon, bosi wako akikushika unaweka kwa jela na hakuna law. Tafadhali kama uko Lebanon usijaribu kukemboi.
Lucky mom, huyu msichana anaweza fungua kamera kidogo
Sisi tunaongelesha Tina.
Tina, Tina, nimemuuliza swali moja, like mam, nimeuliza Tina swali moja.
tumwangalie, kwa sababu ni kama anataka tumwangalie vizuri.
Tina, unataka kwenda nyumbani Kenya ama unataka kukembo ama unataka aje? Tueleze, tunaweza kuwa tunakupea maadvice zetu za ujinga ujinga na hatujui wewe unataka aje ndani ya roho
Haya,
Sisi
yako.
hapa comment section kuna watu wanaudhi.
hivyo ndio tulikuwa tunaambia, hivyo ndio tulikuwa tunaambia Phoebe. Hivyo ndio tulikuwa tunaambia Phoebe, alikuwa amefika mwisho.
Nataka
Hadi ile siku tunamuuliza unaweza taka kwenda nyumbani, ndiye akasema eh. Ah, wewe unataka kwenda nyumbani ama unataka kwenda nyumbani?
mimi naenda Kenya.
Tina, tunakuongelesha kwa uzuri kwa sababu tunajua. Ehe. Ongea hivyo basi, ikiwa unataka kwenda Kenya uanze kutafuta vile utafika Kenya, uachane kupembeleza na huyo Mwarabu wako. Na kwanza vile ulisema huyo kijana alikuwa anataka kukuhangaisha kidogo. Huyo Mwarabu hizo madharau alikuwa anakufanyia ndogo ndogo. Mimi siwezi furahia.
Wacha atoroke, wacha atoroke apatane na Wabangale huko,
Hebu tumpe time atueleze anataka aje like mam.
wa Bangladesh.
Before tumpe hizi maadvice zetu za matakataka,
Wewe Luya,
Sasa
atuambie.
wewe Luya girl, mimi sio for sijui ni Foebe sijui ni nani.
upate mimba ya
Mimi si yule nini contractor. Siwezi fanya kazi hivyo.
utapata mimba ya Wabangale.
Na unajua kukemboi, unajua ni vile watu wapendangi kuambiwa ukweli. Kukemboi sio kurahisi. Unajua ukiwa pale nje uko peke yako kama ndege. Uko kama ndege, uko solo, hakuna mtu anaweza kuwa ati anakushika mkono. Wewe ndio tumbo yako ndio mtoto wako.
Pale nje ni kama umeingia kwa foreign land.
Mimi like mom, like
It's not easy.
Haya ya ya.
mom,
Hakuna utasema ati uko na
Tina ongea, Tina ongea.
like mom, like mom. Mimi kukemboi nimesema kuwe kuna msichana alikuwa yuko hapa akakemboi Uganda.
yeah.
Sasa tuseme kama nilikuwa na zile kunipush ni kemboi, lakini mimi kukemboi akili zangu wanaogopa, lakini tuseme ananipush si ukemboi utoke, mimi niko huku nje ni kuzuri. Sasa kitu kama hiyo, lakini kukemboi hapana, wanaogopa. Ingekuwa kukemboi ingekuwa nitoa tambo.
Sasa wewe unataka aje Tina?
Wewe hujui unasema huyo ni Mganda.
Unataka kwenda nyumbani?
Unajua makemboi Waganda wanapiga hata Waganda wenzao huko. I think tumeona wa Kenya, wakemboi Waganda na kemboi wa Kenya wanafanana tu kupiga piga watu wao. Sembuse wewe Mkenya unaenda unataka huyo kemboi
Comment section simkuwe wazuri at least.
sina nguvu ya kuongea saa hii.
Guy.
Yenye iko so hata ni kama tunaharibu time kwa sababu already ashajua vile ya kutoboka.
Lakini ujue unajua Tina anaongea ukweli.
Nikucheka nimecheka nimekaa chini.
Unaona? Unaona Tina anaongea ukweli kwa sababu unajua like anafunguka kwa sababu yeye ni kitu yenye aliambiwa, unaona, na mtu mwenye anamwambia ni mwenye walikuwa na yeye hapo same place, so maybe ana imagine maybe anaweza kuwa the same. Na acha nikuambie, misery needs company. Mtu huyo mwenye ako hapo nje anateseka, lakini hataki kukuambia, anataka hawezi umia peke yake, anataka kamba nyingine. So hawezi kukwambia ati hapa ni kubaya, hapa kuko hivi, lazima mkuje mteseke pamoja. Unaona? Wewe tafuta njia uende nyumbani bado, kama unahitaji kazi tena utaanza safari vizuri, na nakuambia kila kitu itaenda sawa. Achana tu na mambo ya kusema ati huyo Mganda amesema. Wewe ni tofauti, wewe ni Tina na huyo Mganda ni huyo Mganda.
Usisikize ya watu. Enda nyumbani,
Like,
Achana na hiyo.
apply contract
like mom,
Yeah,
ingine, rudi ufanye kazi.
like mom, like mom,
Simple and clear.
yeah,
tumalize story. After Ramadhan takutafuta unikatie tiketi, maana na comment section watu wanatukana wakosti sana.
yeah.
Mi si mkosti, mi ni mbara, mwache kutukana wakosti
Si ndio grupu moja hiyo.
Wewe usijali na comment section.
Hata wacha nikuangalia comment section hapa hivi lazima mtu utukano hapa ni mshene zone, hapa ni mshene zone na usibebange kwa roho.
Ukipanda hapa kwa Lucky Mum lazima.
Hii hapa ni kupita.
na mwache.
Kwani siku ingine si nimeanza, si siku ingine ndio wameniingililia hapa ati niko na mimba.
Hiyo ukibeba kwa roho utakufa na depression.
Juzi wameniingilia hapa ati niko na mimba, sijui wanakuja baby shower, sijui nini nini. Ni sasa niko na mimba. Yaani hapa hufai kuboeka na usibebe kila kitu serious. Hapa utaboeka mwenyewe ujichukie for nothing, lakini sisi sana. Mungu mmoja, hakuna kitu serious hapa.
Mimi Lucky Mum alinicharazaga wewe, wacha mtu mwingine huyu, na sisi ndio
Tunasemanga tu.
Like mom, like mom, hebu niulize
marafiki. Huyu ako hapa juu alinicharaza sana.
Unaona huyu mwenye anaongea,
Tina, Tina,
unaona huyu Katish, huyu mwenyewe alikuwa anachunga nyoka, tena hizo nyoka amekatalia kwa hiyo nyumba.
Mm, mm,
Sasa tutamfanyia nini mtu kama huyu? Tulishama hizo ni vitu, si hakuna kitu serious hapa.
Tina, Tina,
Hapa ni kuambiana ukweli.
Tina, nikuulize kitu Tina.
niulize.
Mbona unaongojea dada yangu ya Ramadhani ishe?
Yeah.
Wewe ni Muislamu, mbona unaongojea Ramadhani ishe? Ni pesa una? Hebu tuambie vizuri, funguka roho. Ni pesa una? Tujue vile tunakusaidia. Mbona unaongojea Ramadhani na Ramadhani si yako?
Unataka kunikatia tiketi pesa yako ama?
Ramadhani si inaanza lini? 17 ama lini?
18th,
Inaanza 17
19.
18th, 18th.
17 Inaanza 7, inaanza 17 ndio kataanza kunuka.
17.
Like,
Unasikia, unasikia msichana swali yenye
like mama, acha nipige pasi baadaye nitakutafuta.
17 ni shopping.
Kama ule msichana tumemsaidia, ule msichana mgonjwa. Unaona huyo msichana tumemsaidia Katishi, huyo mgonjwa.
sasa mimi
Bosi wake alikuwa anamwambia afanye kazi mpaka Ramadhani.
Mhm.
Sasa si ameenda nyumbani, hiyo Ramadhani nani atafanya? Si mtu mwingine ataleta.
Ndio nakuuliza Lucky
At least ameenda nyumbani.
Si mwingine ataleta.
Mom,
Huyo msichana mngemuona mngemuhurumia. Mimi nililia kitu ya kwanza venye ulipost kwa group.
Lucky Mom,
Na kitu ya kwanza mi najuaga mama Lucky Mum akipost hizo vitu, kitu ya kwanza unaombea huyo mtu.
Lucky Mom. Unajua nauliza Tina, umesikia Tina swali yenye ameniuliza Lucky Mum kweli? Namuuliza hivi, Mbona anaongojea Ramadhan is almost a month na mbona asiende nyumbani?
Ah,
Tina, shida ni nini? Ni pesa una utuambie ama ni nini? Ameniuliza nataka kumkatia tiketi. We, Mungu wangu.
kwa hivyo ni pesa ya ticket hana.
Tina ni kama ana pesa, nenye anatuma pesa yake
Ni pesa ya ticket
Kwa hivyo ni
ni
ana, so msimuelewe vibaya, anafunguka roho.
ticket anajaza.
Haki nyinyi.
Ndio hiyo nimemwambia hapana, imagine si kwa ubaya. Raki mama, acha nikwambie. Mimi afadhali tusaidie mtu akiwa hai kuliko wakati ameanza mabranda branda hapa.
By the way ukiona Tina si
Sema masistangu iko hivi na hivi. Mimi nataka kwenda lakini sina pesa, wacha nifanye hii mwezi nipate pesa. Simple as that. Kwa sababu sisi wote tuko Uarabuni tunajua, ama sitafurahia nikisikia unaona ule msichana.
Acheni nipe Tina ka advice kadogo. Tina, pressure ya watu huku TikTok na mahuku ma online isi, yaani usichukue pressure za watu huku ma TikTok. Unajua shida ya sisi wenye tuko huku Gulf, unakuja unapata, wacha nipe an example na mimi na Tina. Unapata unaona Katish amejenga nyumba anaanza kuposti huku nini nini nini. Na wewe Tina uko na sister yako, uko na brother yako wenye unasomesha, hatutatoshana. Na wewe ndio kila kitu, wewe ndio breadwinner kwa nyumbani. Hata ukienda na 10 bob huko kwenu, hiyo isikupe pressure. There is tomorrow mama. Isikuwe ni pressure za watu wanakupea hapa ati mtu amesave 50, mwingine amesave 100, mwingine 200.
Yes.
Ah ah. Hata ukienda na shilingi moja ni yako. Shida yenye tuko nayo ni mapresha. Niliona msichana mwingine hapa sijui anajiita nani. Pressure zina watu na huyo mtu mwenye amejenga amekaa Gulf 8 years. Wewe umekaa 2 years. Uko na pressure ya mtu kwenda kujenga. Mama, si tutaumia.
Na maybe uko na watoto. Na maybe uko na watoto wanakula.
Na maybe uko na majukumu mob.
Eh,
Hey, ukijua wewe ndio breadwinner kwenu, usijilinganishe na mtu mwingine, usijipe pressure. We ndio unajua chenye kilikuleta Gulf, na we ndio unajua ni nini unafanyanga kwenu, na wewe ndio nani. Usichukue pressure za watu. Tina, I think uko na hiyo pressure if I'm not wrong.
Ukweli.
akienda home.
Usidili na pressure za watu. Hata ukienda na 10 ni yako mama, umesurvive, umefanyia kazi hiyo 10 bob yako. Enda uanzishe kitu. Kama unaona bado hujamaliza chenye ulianzisha, anza tena contract upya.
Yes.
Hivyo tu mama, usikuwe na pressure.
Mimi hapo wakati
Mimi kuanza upya hiyo na advice watu by the way.
mimi hapo wakati naongea nimesema
Kuanza upya hiyo ni tip.
mimi wakati naongea nimesema kurudi Saudia si kweli. Maybe niende Qatar ama Dubai. Naweza enda Qatar ama Dubai kama sina pesa kweli ya kulipa commission?
Huko lazima commission, wasikudanganye. Dubai, Qatar, Saudi na Oman ndio free.
Sasa mbona
Ah, hata
Hata Oman unajilipia medical 15K.
si utarudi Saudi bado. Si utarudi Saudi bado kama na tusione unaweza kaa mahali penye hata hakuna nini, hakuna baraka.
sirudi Saudia? Mm.
Unajua pia hata kuna nyumba zenye hazina baraka. Kuna mtu ako Saudia au kwa nyumba iko na baraka, kuna mwenye ako Saudia ako kwa nyumba yenye haina baraka. Ni kama tu sokoni. Kuna mtu ananga kismat ya soko. So ukiona hapo kwa hiyo nyumba umekuwa ukipata pesa kwa shida na hiyo pesa ikusaidii. Kuna mtu anakupea pesa yake na haiwezi kukusaidia. Unaweza rudi hiyo Saudi, the different house. You try, you can make flowers from anywhere. Unaona? Usikae tu mahali pamoja ukiona hujavuna. Jaribu tena shamba ingine, weka mbolea. Usikwame hapo hapo.
Wewe
Mimi sijapasikia kama ni pazuri, ndio maana unaona nasisitiza. Hata kama tumemalizia show kwa hii kesi yako, lakini at least ukitoka hapa uende ukidigest.
Better go home, urudi fresh na urudi nyumba ingine.
Kuna ule msichana wetu alikuwa anasema anaenda Bahrain, alikuwa hapa hivi, alikuwa anaitwa na kuna mwenye alikuwa anaenda Bahrain, alienda by the way, alikuwanga kwa hii show akasema amepata agent, alienda. Alikuwa ananiambia niangalilie hii ticket kama iko sawa. Then kuna watu wanasema ati Bahrain unalipa commission au wanawaibia tu, ni free. Ni kama tu country zingine. Bahrain commission hapana. Ni vile tu tuseme tu vile watu wanajua tu hawezi
Mike aulize.
Kwamboka, ni ukweli Kwamboka alikuwa anataka kuongea.
kusikia kazi bure. Kwamba kako Ako hapa juu. Okay, kwamba kauliza tukianza kumalizia. Okay.
Kwanza nimewasalimia mjambo.
Hatujambo.
Salama, tumesalimika.
Hatujambo.
Pia niko salama nashukuru. So like mimi nilikuwa nauliza, nilikuja mwezi wa pili last year. Tangu nikuje sijaichukuliwa nini sijaipelekwa OC nini sijaipelekwa OC. Sasa sijui kama niko na ikama juu hata nikigonjeka wananipeleka huyu mwanaume ananipeleka kwa nini hospitali yenye sistake anatibu, sijui ni private ama ni gani.
Kuna mtu anasema
Sasa sijui kama niko na hiyo ikama. Juu sijaipelekwa medical tangu nikuje huku mimi.
Hujaienda medical?
Sijaipelekwa.
Ulikuja last year February.
Mwezi wa pili na nikigonjeka, nimegonjeka like mara tatu, ananipeleka kwa hapo kwenye sister yake anatibu. I think ni private.
Na umewahi muuliza kama uko na ikama?
Nilimaliza miezi 3, mwezi wa nne nikamuuliza, akaniambia eti next month. Hiyo next month nikamuuliza, akaanza kuniuliza maswali eti mbona unataka, mbona unaitaka? Unataka kuifanyia nini? Nikamwambia nataka kujua kama niko nayo juu nikiwa huku nafaa kuwa nayo. Akakuwa tu akiniambia hivyo sasa nikanyamaza.
Ah, kwa hivyo hauna. Itakuja kukukalia ngumu ile siku utamaliza contract, lakini yeye ndiye atakusort ndio utoke kwa hiyo country.
Sasa hapo mimi sasa hiyo ndo inani hiyo ndo nashindwanga sasa.
Kuna mtu akasema ukanyamaza tena. Kweli ukanyamaza. Yeah, lazima itakuwa mlima. Afadhali ushinde ukimuuliza kila wakati. Kuna watu sahii walishachanuka, mtu anauliza agent anauliza boss wake ikama mpaka mtu anapewa ikama yenyewe hadi anapelekwa ama unaonyeshwa, kwa sababu ikama sahii imekuwa ya muhimu kabisa. Na hii story yenye tunasema kama ni story na exit, kuna mabosses wengine kumbe hawajui.
Lakini passport nayo niko hiyo ndo niko nayo.
Lakini ukiwa na hiyo, lakini kama hauna nini ikama, kwa sababu hiyo ikama ni ya muhimu, ile siku ya kwenda nyumbani ndio itagenerate exit.
Passport nayo mi ndo niko nayo nimejiwekea.
Kama huna hiyo ikama, ile siku utamaliza, yeye ndiye atapigwa fine, atakupeleka utaprocess upya, lazima kupeleka medical kama watu wengine.
Mama, aona like mama anasema akona passport yako. Unajua unaweza maliza contract boss wako akurushe nje kama kitu ingine, utampeleka wapi na uko na passport yako? Na una ikama, utampeleka
Sasa hiyo ndo nashindwanga sasa.
Passport haitakusaidia ikama.
Nakaa nikijiuliza maswali.
passport. Kitambo nikuje kuambiwa eti mimi ni kichwa ngumu msichana. Mimi niliwaambia passport hiyo ikama yangu nataka kuiona, alafu nikamwambia mimi nataka kukaa na hiyo karatasi. Si kuna hiyo karatasi ya ikama yenyewe mnapewa, alafu hiyo ikama yenyewe nikamwambia hiyo karatasi nipe. Wewe chukua hiyo ikama vile unataka. So mimi hata namba yangu ya ikama niko nayo.
Hata kuna mwingine hapo amesema aliambia ofisi, ofisi ikapigia boss. Kwamba umewahi jaribu kupigia ofisi. Kuna mama Melvin hapo amesema aliambia ofisi ikapigia bosi akachukuliwa ikama.
Ya Kenya,
Umewahi kujaribu ama unapiga pigana vita mwenyewe?
ya Kenya ama ya Kenya ama
Ya Saudi Arabia, ya Saudia.
sijawahi, sijawahi.
Hebu jaribu kupiga, maybe unaweza pata. Unajua ukiwa Saudi Arabia ni ofisi ya Saudi Arabia unafaa kuongea nayo kwa hizo vitu officials, lakini pia hata ukiwa na shida unafaa kuapproach hiyo ofisi ya Saudi Arabia. Unamwambia tu mimi nagonjeka, napelekwa private na mimi sina ikama, nafaa kufanya nini?
Na si namba ya ofisi ni hii yenye imeandikwa kwa hizi makaratasi tulikotoka nazo Kenya ama?
Unaona hapo penye kwa page yenye unaona jina lako, namba ya ofisi iko hapo juu. Hapo juu. Hii ni page unaona kama ni kuamboka hapa hapa juu ndio ya ofisi ya Saudi Arabia, hiyo ndio namba. Juu huko juu kabisa ni namba ya boss, namba ya hapa kwa ya pili hapa hivi ni namba ya ofisi, na tatu ni jina lako.
Nitapiga nikipiga niwaulizie.
Yeah.
So guys, at least nimejaribu kufanya show usiku, lakini show yetu ni asubuhi. Nilitaka tu kurudi hapa ku appreciate by the way. Nilikuja ku appreciate nikasema siku haitaisha. So at least pia tumelearn ka kitu. Tumelearn ka kitu hapa. Sijui kama kuna mtu nitamfungia, lakini lazima pia mimi ning'ang'ane nifanye kazi zingine. Ndio at least hata nipikie watoto wangu pia. So tuko pamoja, wacha tuzidi kushirikiana. Kama hauko kwa WhatsApp group, enda kwa YouTube channel yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, tafuta hapo kwa profile, kuna links depending na country yenye unataka kujoin. Ufinye kama ni ya Saudi ufinye. Nitazi accept kwa group. Mimi ndio admin na hakuna admin mwingine, so uki request nita approve baadaye.
Kuna rafiki yangu by the way ameniambia uja accept nani Lucky Mum.
Oman, ako Oman ama wapi?
Alijaribu Oman alijaribu kujoin uja accept jana. I think ni jana.
Nikimaliza show saa hii ninaenda kwa hizo WhatsApp groups nione watu wenye wame request, I will just approve. Kama anaona sija approve yake ani text WhatsApp. Namba yangu ni 0727846930 na anauza mchele na sukari, mchele ya TZ grade 1. Kama unataka unaweza fanya order, na nauza pia brown sugar. Ukitaka yote na kufanyia free delivery, and then kama unataka shopping nyingine naweza kukufanyia. Na pia kama unataka kubukiwa ndege unaweza niambia like mom, niangalie the cheapest flight back home, I'll help you book the ticket. Na pia kama umenipea kesi tuelewane, usirudi kwa agent tena. Ukinipea kesi urudi kwa agent, tunaheshimiana kwa sababu haina haja ya kugonganisha watu vichwa. Ikiwa umeamua sasa agent hataki kunisaidia, nimeenda kwa Lucky Mum, hapo ndio unabaki, tung'ang'ane pamoja. Ukirudi kwa agent, hiyo ni shida yako. Mimi ukianza unasema tu agent amesema hivi, agent amesema vile.
Jibu mchele hapa chini unaulizwa. MDM, mtafute kwa namba
Anamtext inbox.
Mchele huwa
yake ndio
Scammers
sipeanangi bei hapa
akuambie.
ni wengi.
hivi.
Haezi jibu nini hapa juu. Mtafute kwa namba yake ndio hii hapa juu, then atakwambia bei ya rice ya mchele.
Yeah. Yeah. Na wacha nipigie Mama Tracy makofi. Aliniletea link ya scammer. Huyo scammer alikuwa ameniblock, akanipea link, nikaongea na watu wa Facebook wakafunga hiyo page. Wacha nikupigie makofi mimi mwenyewe. Ukiona mtu amefungua jina na page na jina langu, reach out to me niambie like mom, we Lydia ako sawa. Hata akiona wapi wapi ananiambia huyu ni wewe, huyu ni wewe.
Niko rada.
Naambia huyo sio mimi. Lazima tusaidiane by the way. Juu saa zingine hao watu wanafungua page na jina langu wananiblock. So siwezi jua nini inaendelea. Huyu mtu anakuja na post kwanza, mwenye alikuwa ameposti vitu ya damu, I think hiyo page ndio ilifungwa. Mtu anakuja na vitu ya kushtua, anajiita jina langu, ameweka picha zangu, watoto wangu hapo. Sasa anakuwa na one day ameshakuwa followed na watu okay. Hadi nashangaa. So lazima tukue keen, tukue keen kabisa. Facebook page yangu sahii inaelekea 350K followers na iko na tick. So tuendelee tu, kama unataka kunipata ni hapo utanipata. So si tuonane kesho saa 6 mpaka saa 8. Hapo nitakuwa.
Tumeshukuru, tumeshukuru sana.
Nimefurahi sana, tuonane kesho watu wangu.
Bye.
Good night, bye bye.
Tina achukue namba yangu. Haya, good night. Kwani haitaki kufungika ama kunaendaje?